Sasa wacha ni muaddress. Unajua Hannah amelala. Unajua, wacha nikwambie, nilikuwa ni address huyu mtu. Sikuwa singe muaddress, nilikuwa nimepimwa hewa. Sasa wacha ni muaddress na normal voice. Wewe malaya takataka, umbwa hii Samil, umbwa we hata una akili wewe, mwenda wazimu, mwenda kwako, hata hauna maisha umbwa hii, unakaa na roommate. Motherfucking, you cannot even construct a sentence in English. I'm gonna challenge you today. Address me na kizungu, umbwa hii, useless bitch, motherfucking. Sasa we ni nani unakuja hapa hivi ati kuni address? Kazi yako unajiita ati I'm the captain of what? Captain ya matakataka, captain of fucking shit. You are full of shit. No wonder hata mdomo yako inakanika inanuka. Let me tell you one mistake Hannahbenta did. One mistake I will never forgive her for it is to meet you because you are useless. But one, the best thing she ever did, she has a beautiful boy. Beautiful boy who you will never fucking meet. And you have money. You have money. Come for her. Come for her and him. I will promise you will never see him unless he decide when he turns 18. I will promise you that. Utamuona akifika 18. Now, come if you have money, come after him and her. Useless bitch, motherfucker. Sasa wewe ni nani? We ni kama Collins. Una address madwanzi. You unabamba madwanzi. Tukutambui. Enda huko ukaambia watu ati wewe you are the captain of what? Captain of fucking shit. Wewe na choo za kanjo unakaa umboi, hata unafanya job 24/7. The only thing you do outside work is drink. You don't even have a fucking, hata uwezi enda uonekane kwa park. Uko na watoto wako unapatiwa every 3 months, alafu unakuja unaingia live unawaacha huko hivyo, umewaekea nyama ati ni barbecue, unaiweka hii, uko live. Motherfucking, what kind of parent are you? And you think you are telling people that oh yeah, ati mimi na watoto. Watoto wa gani? You can't even fucking live yourself. How can you raise a child when you can't even fucking, you are an idiot. You are a child yourself. How can you raise another child? Motherfucker, go fuck yourself, stupid ass bitch. Sasa ni nani wewe ati mimi uni address umbwa hii? Mimi naweza kuweka na nikuweke na huyo bibi yako ako na mimba na nimpeleke azalishwe, umbwa hii.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Chichi manzi, usiku unakaaje? Ah, manzi kuna mi na joking na wewe unaona nikaa niko serious. Chichi, me I always joke about, like, don't take it serious. If I just joke with you, hata kama nikisema we Chichi wewe na hiyo gari yako ati hata iweze panda mlima. Na unajua inaweza panda mlima. Ubaya yako unachukulianga like oh si Chichi, Chicha, I'm sorry. Chicha. Like just know I'm joking with you. Don't take it serious. Nimekuwa na kwa nini? Oh, ndio. Chicha, manzi I joke. Like usichukulie serious.
Uko aje? Hata juzi ukiwa Ox, unajua mahali niko ni 10, ni 15 minutes. Nikataka nikuje, nikasema wacha nitulie kwanza.
Chicha, wacha nikwambie, bila mimi nitakuwa na kucharaza.
Wallahi.
Kwanza nitasema gari yako hata haiwezi fika, haiwezi panda mlima ya Mirema. Alafu wewe unakaa, I swear to God unakaa chingi na unajua tu na joke. Ah, ni nini?
Ni venye sitakangi, unajua ile ni ilitokea mara ya kwanza, sitakangi ni tusi mtu sasa, unaona. So naona kwaja ninyamaze kidogo.
Ah, no, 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 no. No, it's okay. Uko aje though? Uko poa?
Niko poa, nashukuru Mungu. Ndio kuamuka tujue vile tunatengeneza siku ya leo.
Siku leo wacha tukwambie imeanza na violence. Kwanza leo ni Friday.
Na si ulikuwa umeenda Mugithi jana?
Na kuna watu walikuwa wanani address ikiwa Mugithi. Uzuri, unajua Hana sahi ako hapa hivi amelala. So tunaweza address watu, hatuta shout, tuwachambe.
Tunaweza wachamba. Tukanyage. Nipe mtu nikanyishikie mahali kesi.
Tukanyage.
Mahali popote nikanyagie mtu.
So mi niongee na Kiswahili na wewe utranslate na Kisii.
Sasa Na Kikisii.
Sawa. Uko ready? Word for word.
Yes.
Wewe umbwa hii takataka malaya, mama yako ni mchawi huko hivyo Kisii town.
Inyumeria ye takataka eri mama omino nomorogi iga aria Gusii town.
Kazi yako ni kufagia huko hivyo mahali unauza second hand clothes.
Kasi yao no kwabusa iga aria sokoni chianga chi abantu babekire amabiaya.
We mwenyewe hauna macho, unakaa gari ya Chicha yenye aliuza akanunua hii mpya.
Aye omonyene tobwati amaiso igo ngegari eria yane engotu ya kare. Ah, wa. Hii imeenda group of schools. Ah.
Wacha nikwambie kama wewe sawa, tuendelee. Kama wewe ni kama wewe si kama hiyo.
Alafu
Okay. Endelea, chukua mic.
wacha nifanye aje?
Aha.
Aje nifungue kamera mimi niongee bila naongeanga akifunga macho.
Bas, wacha nikuweke big screen. Guys, ebu mfua endeni Jenny yako kwa Emi America. Ebu ita Jenny akuje. Ako kwa Emi America. Ambia Jenny akuje. Unajua nilikuwa nimepimiwa hewa singeongea.
Acha nikae, nikae. Acha nifungue.
Ati Chicha uogopi. Hatuogopi, tunaogopa nini?
Mimi naogopa nini? Huyo mjinga hata nikiwa sina sijamfanyia ananitusingi hata kama anioni.
Unajua, wacha nikwambie ako na he's a aya hapo sasa.
You know me very well.
Aya, sema wewe mukisi mujinga mwenye unafunga macho kama gari ile ilikuwa ya Chicha, ilikuwa na zile lights inafanya pa chicha chucha chucha juu cha chucha.
Ayo mugusioria, ayo mugusioria obwate egari ya kare egofunga maiso buna egari ya Chicha.
Yeah. Thank you.
Tuma. Lakini sasa Steve hapa usiku atakirika atanimaliza. Nitafute kofia vile anavanga kofia vizuri. Ile nitafute kofia.
It's not funny. It's not funny. Go sleep. Wewe. Enda ulale Facebook huko hivyo ndio huko funny. Unakuja tuambia ndio nini? Na kuhusu nini? Umbwa hii. Chukua ni Nimempiga block.
Block, enda atengeneze supu.
Ah, chukua Hennessy, inaitangwaje? Guys, inaitangwa? Teacher, I swear to God. Ateneko gosagena kisoma na manyaga toko choma nyaga toko. Ui, nasikiaga tu nasikiaga sana. Igisono ko gisomedi.
You know me very well.
I'm the what?
I'm not a small boy.
I'm the
I work in America. Na mimi hakuna kitu unaweza niambia mimi.
Wewe si small boy, you are small boy. Boy. P P.
Mimi I'm not a small boy. Go and look. This is my woman. Go and look. Go and look for someone, my friend, to play with.
What?
Ongeza pombe. Chukua Hennessy. Hennessy.
Oh, acha nichukue pombe.
Chukua Hennessy. Kwani Chicha uko na turbo cat? Oh, vest. Okay. We. Tumeamka ni crop top.
Yeah, my friend. I work small time and I get paid a lot of money. Kwa hivyo siwezi sikiza hawa takataka wanasema eti, "Oh, Samiri is suffering."
Very.
My friend, I have a lot of money. Hii drink ni how much?
Ni how much?
This is $120.
Alafu nikuulize, let me tell you. Let me address you.
Kwenye mnaniangalia siku yangu, achana naye. My friend, this tip
Zipi badidi.
was made in America. Don't focus.
Wa focus na shingo.
Sikiza what I'm telling you, big boys. Hatufungangi si hatufungangi.
My wife is very beautiful.
Haya.
Na nyinyi kazi yenu ni kuzaa na ati kazi yenu ni kuzaa na malaya. What is jui nini? My woman. My woman.
Not my wife, my woman.
My woman with a G.
Soto, haya, soto, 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 soto.
Soto soto. Wacha, soto soto.
Soto, soto.
Soto soto. Hapo sasa. Pepi pepi. Pepi pepi.
Pep. Soto soto.
Pepi. Soto soto.
Lakini hapa vile najiweka hapa kwa hii shida, nikikanyawa nikipatwa jioni. Steve utachoka.
Chicha, wacha nikwambie kama mimi kitu, wacha nikwambie. In this life usiwahi ogopa Mungu, ogopa tu Mungu na wazazi wako na ujimoto.
Na ujimoto. Na ujimoto. Yes.
Your parents, Mungu na kitu inaweza kuchoma. Wengine.
By the way, guys, by the way, guys, after calling myself a long meeting, I will be running a governor of Kisii.
Mia.
I also want to be a governor.
No, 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 no. First of all, I'm not running I'm governor. Governor.
I'm a governor.
Governor of Kisii.
I will be a governor of Kisii.
But let me tell you, as of right now, I cannot come to Kenya. I have to go through Somalia, Uganda, Tanzania, but I cannot land in Kenya. But 2028, I am the governor of Kisii Town.
And let me tell you, I will win it with landslide. I will win it with landslide.
Ati anatutusi. Sasa wacha ni muaddress. Unajua Hana amelala. Unajua, wacha nikwambie, nilikuwa ni address huyu mtu. Sikuwa singe muaddress, nilikuwa nimepimwa hewa. Sasa wacha ni muaddress na normal voice. Wewe malaya takataka, umbwa hii Samil, umbwa we hata una akili. Wewe mwenda wazimu, mwenda kwako, hata hauna maisha umbwa hii, unakaa na roommate. Motherfucking, you cannot even construct a sentence in English. I'm gonna challenge you today. Address me na kizungu umbwa hii. Useless bitch, motherfucking. Sasa we ni nani unakuja hapa hivi ati kuni address? Kazi yako unajiita ati I'm the captain of what? Captain ya matakataka, captain of fucking shit. You are full of shit. No wonder hata mdomo yako inakanika inanuka. Let me tell you, one mistake Hannah Benta did One mistake I will never forgive her for it is to meet you because you are useless. But one, the best thing she ever did, she has a beautiful boy. Beautiful boy who you will never fucking meet. And you have money. You have money. Come for her. Come for her and him. I will promise you will never see him unless he decide when he turns 18. I will promise you that. Utamuona akifika 18. Now, come if you have money, come after him and her. Useless bitch. Motherfucker. Sasa wewe ni nani? We ni kama Collins. Una address madwanzi. You unabamba madwanzi. Tukutambui. Enda huko ukaambia watu ati wewe you are the captain of what? Captain of fucking shit. Wewe na choo za kanjo unakaa, umboi, hata unafanya job 24/7. The only thing you do outside work is drink. You don't even have a fucking, hata uwezi enda uonekane kwa park. Uko na watoto wako unapatiwa every 3 months, alafu unakuja unaingia live unawaacha huko hivyo, umewaekea nyama ati ni barbecue, unaiweka hii, uko live, motherfucking, what kind of parent are you? And you think you are telling people that, oh yeah, ati mimi na watoto. Watoto wa gani? You can't even fucking live yourself. How can you raise a child when you can't even fucking, you are an idiot. You are a child yourself. How can you raise another child? Motherfucker, go fuck yourself, stupid ass bitch. Wewe sasa ni nani wewe ati mimi uni address, umbwa hii? Mimi naweza kuweka na nikuweke na huyo bibi yako ako na mimba na nimpeleke azalishwe, umbwa hii. Bitch ass motherfucker. Sasa wewe ni nani wewe Samir? Mimi nitaku address, nitakuambia, I'll tell you the truth. You are nothing, nigga. You are nothing. Wacha nikuambie, I swear to God nilisikia, wacha nikwambie Chicha, wacha nikwambie na sitaki uingilie, sitaki umwagikie na damu. Let me tell you, huyu mtu, a grown ass motherfucker, anatuambia ati I make 90,000 a year. That's not a flex. That means you're broke. Brokey, brokey. Ati 90,000 a year. Si tuna make 250,000. Wewe unaongea ati una make a hand, ati una make 90,000. 90,000. No wonder unafanyanga huko hivyo kazi yako una deal na ma goodwill na ma sijui kazi yako the most expensive thing mahali unafanya job inatoka $1. No wonder inaitwa Dollar Tree. Fucking idiot. Angalia your history. Walmart, Dollar Tree. Ndio unakuja hapa ati kuni address. Hata una akili. Motherfucking wewe. Sasa huu ni nani huyu takataka? Wewe hata una ati kazi yako ni kuzalisha. That's the only thing you have. Kuzalisha. That's not an accomplishment. That's a disappointment. Wacha nikuambie, yes, you did. You dated somebody, you had a child with him, with her. I'm sorry. You did. You made a child with her. But wacha nikuambie, she does not regret having a kid. She regrets meeting you. But she will never regret having a child because that child is a blessing. That child make her who she is and is something you'll never ever have. Sasa we ni nini unatuambia hapa hivi? Ati unakanyanga akina Kawira ati na accomplishment sasa, na hizo manguo zako za matakataka zinakaanga hata uzi zimewekwa upside down, zinakaa za umbwa. Siku hizi naona bibi yako hivi hata hawezi ongea Kiswahili, the national language in fucking Kenya. Huo bibi yako mumbwa. What the fuck? Kicha huu sasa, huu ni nani? Mimi huyu Samiri unadhani mnamuogopanga huyu? Wacha nikwambie, mimi simuogopi.
Lakini maisha kama hujui Kizungu, at least yao bibi anajua Kizungu. Mimi sijataja mtu. Kama mimi sijui Kizungu.
At least kama hujui Kizungu, afadhali bibi yako ajui Kiswahili. That's national language. Hiyo kitu tulizaliwa nayo. Mi sijui Kiswahili poa, but I can fucking address you in English, motherfucker. Yeah, because you are a bitch, nigga. You are nothing. You are useless motherfucker. Wewe sasa wewe ni nani? Ati unaishi, watu wanaishi California, New York, Seattle. Wewe unaishi wapi? South Dakota. Mahali kunanukanga tu ng'ombe. 'Cause wewe ni ng'ombe. No wonder unaishi mahali kunanuka ng'ombe na mbuzi because the only thing surrounding you ni ng'ombe na mbuzi. Angalia wewe, unafunga macho kama ng'ombe ikidinywa.
Ushawaiona punda ikidinywa inakuanga imefunga macho hivi na come motherfucking. You live in some places that don't even exist in the map. Watu wanaishi New York, New Jersey, wanaishi California, they live in Seattle, they live in fucking Atlanta. Your city don't even have a fucking name. Uko hapa unaishi na roommate. Hata wewe uliona siku hiyo, acha nikwambie, let me tell you, you can tell somebody by how their fucking surrounding is. Did you see alitupatia house tour one time? Manguo zimetoka kutoka, kuna nguo niliona kwa microwave.
What's up, baby?
Baby, nilikuwa naita mtu wa Uber.
Ya hiyo kanisa Steve, mambo ya hiyo kanisa vile ulisema,
Yeah.
tutatembea hiyo children's home tupitie kwa kanisa kwanza.
Yeah, tunafaa tuende. Manze mimi niliona wanateseka.
Tupitie kwa kanisa ndio watu kuonyesha vile tunafika kwa children's home.
Yeah. Yeah. Yeah, tunaenda children's home on Saturday.
Na hiyo ndio tulikuwa tunaongelea mambo ya kwenda children's home before arudi. Before arudi.
Iko Kisii.
Ile
No, tuwezi huko ni mbali.
iko Kisii.
Huko ni mbali.
Ya wana mimi nimemuinvite, wewe unakataa huko ni mbali.
Sawa, chague moja.
Nini ana unitakiangi?
Hmm?
Si nimemuinvite.
Mimi nilizima.
It's okay.
Nimemuinvite tuende children's home Kisii.
Yeah, sawa baby, lala tu. It's okay. You can sleep.
Hmm? Nilale.
Yeah, we lala.
You can sleep.
We lala.
Yeah. Okay.
So, hmm?
Yeah.
Lakini sasa nilikuwa nakwambia Steve, huyo dada yetu shida sasa, kizungu ajui, Kiswahili pia ajui.
Nasikiza.
Ajui mpaka Kiswahili. So tujue hata tukipeleka hiyo msaada tunapeleka aje? Kiswahili ajui vizuri.
Ati wacha nikwambie, ati accomplishment, ati wacha nikwambie, ati bibi yangu is wife material alienda kuchota maji kwa mto.
Bibi,
Oh my fucking God.
nini? Niki bibi.
Ati baby do, okay,
Nini?
Tutachota maji kwa children's home.
naongelea watu wa children, tunachota maji kwa children. Kuna hii children's home inatusumbua by the way.
No, nimesikia bibi yako. Nimefanya nini?
No, bibi yangu nimesema bibi yangu amelala hapa hivi next to me. Alafu wacha nikwambie sasa. Ati fanya hivi, chukua hiyo bata, muchukue ile bata nono nono, mukatakate, alafu bibi yangu aichukue, alafu achukue kuni aeke kwa moto, alafu mukatakate, chukueni ile nono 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 kabisa.
Nang'oa anasemanga pipi pipi.
That's an accomplishment. Nigga. Pipi ati pipi anachukua pata, anachukua pata anaweka what baby can baby
Babe, baby. What did you say?
nasema no, nasema tuende tubaie baby K, tuende bata,
No, can you listen to me? What did you say? No, you just no, I heard what you guys are saying. What did you say?
tunachukua mtoi
You broke the deal. If you open tea,
so okay, so ni, yeah, si ni kutu
you'll take a dare. No, we are not. We say we are not doing that, baby. What did we say? You remember what we said?
hiyo ilikuwa jana, leo ni leo ni leo.
Today we said that it was around 6 a.m. Please, we are not doing that, baby.
Sawa,
Yuko live ya nani? Ni mchambe.
niko kwa live ya Chicha. Chicha alikuwa anaingia, unajua anachamba Chicha. Wacha nikwambie Chicha, wacha kwanza nichanje, wacha nichambe Chicha. Chicha, wacha nikwambie kwanza, first of all, na hiyo bibi yako ya matakataka, ati unadhani ati kwa accomplishment ni kwenda huko ati aende akachote maji alafu ati anapika na kuni. Hey, wacha nikwambie, afadhali bibi yangu wacha alale Kileleshwa na Kilimani na hata waishika kuni, kwani tuko 1962.
Let me tell you, my friend, touch me, but don't touch my woman.
Unani address umefunga
Touch me, but don't touch my woman. My woman is a graduate.
Wacha nikwambie Chicha, me I don't respect you. You are in shit. Wacha nikwambie, mimi I work in a fucking company. I make 90,000. Who the fuck are you, Chicha? Wacha nikwambie Chicha, wewe na hiyo kwanza, first of all, we usinijaribu Chicha.
Mimi usinijaribu wewe.
Unajisikia kunichamba lakini unajisikia kunichamba lakini unajizuia nisikasirike sikasirike.
Yes. Ah, wewe kwani ushikanishi?
Babe,
Niko sawa, si ndio nakwambia. Sinajua vile tuko.
babe,
Shikanisha.
So my friend, leave me alone.
babe, babe.
Leave me alone. If I decide to deal with you, I will deal with you
Usimchambe babe.
Niache na chicha.
perpendicular. Si tunachambana na Steve.
You are the only what?
Babe.
I'm the only man that can win Kisii Governor.
Mimi nimedinyia mimi, wacha nikuambie chicha kwanza, wacha nikuambie chicha, unajifanyanga umedinyia kolo, umedinyia sijui umedinyia nani, umedinya mabibi kama 17, unajifanya wewe ati sasa una kazi yako ni kudinya dinya dinya watu.
Hakuna, that is not an achievement.
That's an achievement, teacher.
That is not an achievement.
My friend, let me tell you,
Wait.
Na hiyo kiti yako ulinunua Goodwill.
it takes Please, please let me tell you, it takes something.
Hakuna mtu anasemanga hivyo.
It takes to bring up a father. It's not something small, my friend. It takes for a man who takes care.
Love you, good night.
It's not about impregnating. It's about taking care of the baby. If you think that you can go anywhere else and impregnate and you think that you can go out and brag that you are a father, my friend, that's stupid. Let me tell you, kukuwa baba si kusarisa. Kukuwa baba, anyone can be a father, but it depends how you take care of the Kizungu. Anyway, guys, I'm a Kisii man.
You are doing well. You are doing well. Hapo, hapo. Aha.
Yeah.
Maintain hapo. Uko sawa.
It's guys, soto soto. So
Soto soto. Soto. Wacha nikumalizie. Let me tell you. A father is a name. A father, a dad has three words. DAD. Just because you are impregnated somebody does not make you a father. It makes you just another person who donated sperms. You are a sperm donor. Let the men take care of your fucking kid, useless bitch. Sawa. Kazi yako unazalisha, wenye wako na akili wana take over. That's it. You are just a sperm donor. Stupid ass bitch. What do you think?
Oh, you guy more than baby.
Nini ingine?
Nini baby?
Nini ingine uko nayo even if you are not a sperm donor?
No,
Let me tell you, wewe na hizo maspam zako unaweza eko ni hata
baby, baby, babe. We are not doing this, please.
Baby, tulikuwa tuna des teacher.
No, I'm not sleeping again. I'll sleep when you sleep.
Okay.
Please, can we sleep, babe?
Okay, sawa, tulale.
I don't want you to address this.
Okay.
We said you'll be the bigger person, right? Okay?
Baby, I'm a big boy. I'm a big boy and I feel like I'm a big boy and you should treat me like a big boy.
Baby.
Baby, please, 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 let me be a big boy.
No, can we sleep?
Okay, let's go sleep, baby.
Oh, no, you are dressing and I don't want you to.
okay, sleep, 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 clock it.
Chicha, have a good night.
Sleep.
Chicha.
Kodi na jana ni kuamka naamka sasa niingie mboka.
Anaenda kuomba.
Eh. Anana ulikuwa na uko na nini na nini yangu. Si nilipe nini yangu. Ahadi ni deni. Jennifer, yes, nani? Ana. Ahadi ni deni. Simu ndio nipe deni yangu ndio lala. Huyo landlord naye amekuja kuniachia mlango hapa
Nikiamka,
No.
saa hii.
nikiamka unikumbushe nimtumie 2000 please.
Ah, ni
Okay. Turus.
When I wake up, I'll send you, Chicha, I promise.
Baby, na unalalanga hadi kwa ndege sahii, huwezi lala sahii.
No, I'm not gonna sleep because I don't want you to address that.
We said you'll be the bigger person. Please, babe.
Chicha, basi wacha tulale alafu nikupigie, wacha ni end live alafu nirudi.
Babe,
Unajua, wacha nirudi, wacha tulale dakika 10.
Babe, najua nitalala wa kwanza. Please don't.
Sawa, sawa.
We mpembeleza alale kama mtoto mdogo urudi.
Ba okay babe, tulale basi, tulale.
Mpembeleza alale kama mtoto mdogo ndio urudi. Sawa.
Sawa, sawa, sawa.
Acha nikwambie,
Okay. Mwambie bye basi twende.
sisi we moved on. Watu wenye walishindwa ku move on, let them go heal in peace.
Bye.
Okay? We moved on sisi, sawa? Mtu akishindwa ku move on, penye anakula akisikia sahani ni kubwa, achukue uzi na sindano ashone. If you are sharp girl, you get it.
Guys, BLB in 15 minutes.
Twende, twende. Ambia, mwambie.
Sawa, sawa. Chicha, 15.
Na najua mnapandishana nyinyi wawili. You guys have disappointed me. Sisi, mimi sitaki watu wenye wako kondo kondo.
Picha.
Either you are straight, you are here or you are not here.
I mean, ukweli nilipandisha Peter but pole.
Yeah, pretty honestly the same thing, nikamshusha, mnampandisha, namshusha, mnampandisha. Na mimi I know, takataka nikiona takataka najuanga takataka ni nini.
Pole.
Yeah, you have to respect.
Niko mbingu ingine,
Vita vita ya
Wacha nikwambie
niko ingine.
captain yenye hatuwezi pigana ni moja tu.
hapa TikTok hata Badoza, unajua Badoza? Hapa TikTok hata Mkamba ako na advice. Even Mkamba can advise you. Anybody mwenye ako hapa TikTok.
Kila mtu ana advice, kila mtu anaona ako right.
Kila mtu ako hapa. In fact ukisikia advice ya Mkamba unaweza fikiria advice ya Mkamba ndio poa. Unasikia nani anaongea hapa Omondi mwenye bibi yake alikuwa ananyonga na amenyonga na Big Daddy amenyonga na mimi akianza kuongea hivi unasikia yeye ndiye maisha yake ame make it in life.
Ye pia ana advice watu.
Ako na advice kubwa, anaweza ku advise oh, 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 mdomo tu na hapo ananyongesha mama hata wamemkataa.
Anaacha bibi yake ananyongesha ndio apate chakula.
Niue, niue, alafu anakuja kutuambia ati
Ndio anadate mpaka marehemu aka Spirit.
Alafu anapeana advice.
tunataka Samia.
Anadate mpaka hivyo Spirit. Oh, ndio those are the people who have advice. Don't listen to anything. Na watu wa comment section wao wachuangi, they don't know better. Wako hapo true true. Unaona venye Peter Kioi mrevi, Peter Kioi mlevi mwenye hana mbele wala nyuma, hata na makaa anakaa kwa analala kwa paa na anaamka kwa paa.
Hao wanakuja wanatype kitu yoyote.
Anaoga once a week.
Alikuwa anataka kuomba 200 ya koda.
Sasa ameanza kusema true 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 true. Wao kazi yako ni true true true.
Peter Kioi, pole, nimekuharibia.
Kila kitu ni true. Hmm? True what? True for what?
Umempasha direct.
For who?
Aki nimemharibia. Unajua every time anakujaga, Captain niweke hapa.
Umemchomea, alikuwa anataka kuomba kakuwa tumemchomea.
Si ni kweli. Si lazima alikuja akaomba.
Eti true true true. Na watu wa true true wako kila mahali.
I love
Wao hawataki kujua hata Kipokoyo akiongea siku ya kwanza Kipokoyo amepata meno ameongea. Eh, true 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 kabisa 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 what? Eh, everybody has an opinion but the opinion doesn't matter.
Yaani mtu ana create tu account sahii na nampea block. Hana hata follower mmoja nimemsikia.
Hai, tuheshimiane.
huyo alipita Kioi amecreate suda.
Hapa tutaheshimiana bwana, tutaheshimiana.
Amechanga.
Mimi hapa I'm my brother or my sister's keeper. Mimi siwezi kuja hapa nione mtu anaingilia dama. Sasa ni muentertain kidogo nitaka kujua.
Ah, ah, unajua mimi nilikuwa nadhani ameongea sasa anasema pole.
Hakuna kitu. Wewe mimi naonea mtu 18. Mtu mwenye anakuja hapa na advice mingi.
Ah, mimi sina ubaya.
Mtu mwenye hana maisha sasa anakuja kukuadvise nini sasa?
Mtu mwenyewe kalewa kama nini alafu
Aha.
Sisi
Mtu
anataka kutu
hatutaki advice.
hana maisha anakuja kukuadvise. Si aje advice yeye peke yake maisha yake ikuwe sawa.
advice nani?
Anakuadvise nini?
Ana advice nani? Ati sali.
Ana advice na si hiyo advice atumie yeye peke yake imsaidie kwanza. Afadhali wewe hakuna mtu amekuadvise na umesonga kimaisha. Sasa mtu mwenye hajasonga kimaisha anakaa kwa paa, kazi yake ni kuuza pombe kwa paa na anakunywa mshahara yake yote.
Unani advice mimi mtu nalipia watoto wawili school fees.
Mshahara yake yote amekunywa. Analipwa 800 siku auze pombe. By the time siku inaisha amekula 1200, amekula hadi stock yenye hana. Kazi yake ni kuombelea ingie TikTok aseme nitumie 200 niko na deni, nitumie 500 hivyo. Hiyo ndio maisha, maisha gani hiyo? Ndio mtu anakuja kwa advice.
Ati siwezi cheers kwa pombe yenye yangu, ati mpaka ununue ndio ni cheers.
Eh? Kwa hiyo anaweza cheers nini mafi kwa mkundu?
Nonsense.
Pombe gani? Ashakunywa already yenye alikuwa anakunywa ya siku.
Usifanye tuache Cohen tukurudie Peter Kioi, wacha tu focus na Cohen na
Imeisha. Bwana, mtu hawezi niambia anything bana. Mimi ni Peter Kioi alinituzi wakati nilikuwa na date hiyo Cohen mpaka nikatosheka na yeye. There is nothing she can he can tell.
wacha tu focus na shimo ya mashoga.
Sasa hivi Peter Kioi hawezi kuwa eti yeye ndiye anatetea Cohen. There is nothing anaweza niambia. Mimi alinituzi.
Mbona Peter Kioi unafanya tuna lose focus? Tulikuwa tumefocus na mashoga, wewe unataka tu divert.
Nonsense bana. Tuheshimiane bana, tuheshimiane. Tuheshimiane na hao mashoga muambie wanijaribu
Wewe
Nimeblock watu mpaka nashindwa ni block nani sasa.
mimi. Let them try me kama wao ni wanawake na wanaume.
Peter Kioi itakutumia namba unitext unyonge. Sawa, kama unataka hiyo.
Kioi
Aliwahi niomba, aliwahi niomba,
Atanyonga wapi? Atanyonga wapi na hana nyumba mahali ya kulala?
aliwahi niomba, aliwahi niambia nimnyongeshe.
Atanyonga naye kwa mapombe.
Ajoga ni text tunyonge. Labda hasira
Mnyonge naye kwa duka ya
Hana do.
itatulia.
mwenyewe. Hana mahali pa kulala, anaenda kunyonga wapi?
Kioi, nakunyongesha hasira itulie.
Maybe mwingie kwa choo. Maybe mwingie kwa choo ndio mnyonge.
Aliwahi niomba, aliwahi niambia nimnyongeshe, nikamwambia siwezi. Akakuwa adui yangu.
Peter Kioi, chenye ungefanya ungekuja tu polepole.
Samira, Steve amekutusi. Sasa Steve anaweza nitusi nini takataka ya municipal? Nyanya mzee anaweza nitusi nini? What is Steve anaweza nitusi? Wachana naye kuniambia, unakuja kuniambia Steve amenitusi.
Peter Kioi ananiambia ati mimi ati nataka Captain anipende.
Anitusi nini sasa, anaweza nitusi nini?
Captain is my brother, my friend.
Eti amesema huwezi ona mtoto wako. Sasa siwezi ona yeye ni nani anaweza niambia siwezi ona mtoto? It's just because I'm not interested. Kwa sababu mimi what does it benefit me kuona mtoto? Inanisaidia na nini? Hainisaidii na anything. Mtoto ndiye anataka kuona babake.
Kwani huyo ndio mtoto wa kwanza wa Captain?
Mimi niko na watoto already wengine wengi.
Captain kuna watoto wengi, anaona mwenye anataka,
I'm not even interested. Sasa mtoto what is it going to benefit me? Wewe kuna mahali umesikia eh?
na huyo mtoto atarudi mwenyewe akikuwa mkubwa,
Ai. Ai. Mimi sina shida. Wacha pambane na hali yake. Hiyo ni damu yangu, damu yangu it will never go anywhere.
itarudi yenyewe.
Itakuja kumuwinda peke yake. Mimi am here. Mimi sasa am busy.
Atampiga akikuwa mkubwa, atamwambia nipeleke kwa babangu. Atampiga mwambie unanipeleka kwa babangu ama nikuue.
Mimi am busy. Hmm? Hmm? Wacha ni block hii takataka. Mimi Peter Kioi, I'm not here dealing with your nonsense. Wewe enda ukufe pole pole mahali unakufa, toka hapa kwa level yangu. Enda ukufe huko.
Hata nilikuwa nataka kumblock.
Enda huko ukufie huko. Mimi sasa mtu mwenye unaenda kukufa, mtu mwenye unafaa kukufa, siende ukufie huko.
Ako na mauchungu, ni kama leo hajakunywa hajapata kakuota.
You think I'm going to come here nianze kukupembeleza wewe Peter Kioi? You are nobody to me. Enda ukufe huko. Sio Steve Nice alikuwa ni rafiki yako ndiye alikuwa anakupea mapombe. Sasa yako wapi? Sasa akukumbuki, amekumbuka akina MC Chris. Idiot. Unakuja kuniambia nini sasa wewe? Siende msurura na hivyo ya mlikuwa mnasurura. Eh? Haya. Hiyo ujinga bwana.
Huyo mtoto atarudi tu mwenyewe. Kwanza atamtandika, atakuwa na mchamba kwelikweli, atakuwa anamtukana mpaka atamwambia toa, acha kupeleke kwa babako. Ngoja tu.
Kwani?
Ni kama namblock alafu mtu anamunblock bana.
Ah?
Eh, kuna mtu anamuunblock.
Confirm. Na nimemblock tena mtu asimunblock. Nimemblock idiot.
Anaapia pia hapo, kuna mtu anamuunblock.
Ndio nimemblock kwa sababu nilikuwa nafinya na mtu anafinya ina unblock. So nimefinya. Na mwisho aende kabisa. I'm not interested guys. Mimi I'm not, wacha nikwambie mimi I'm the one dad who does not go. Huyo achaenda bado? Huyo ako na roho ngapi?
Ako.
I think
Ama amekuja na sudo.
inasema ukiblock mtu inasema umefika
Amekuja na
Oh.
limit ya kublock.
Nimeblock watu wote. Unajua nimeblock, unajua mimi I'm the only TikToker.
Eh, wachana na yeye. Sisi hatushtuki matusi.
Mimi I'm the only TikToker mwenye nimeblock everybody who can be blocked. I swear to God niko na watu wengi. Unaona watu wenye wananifollow ni 400.
Eh, imekataa iblock tena.
Mimi
Iblock tena.
ah,
nimeblock more than.
Wacheni atype hapo, akichoka aende. Hakuna kitu matusi haitui.
Sasa itabidi niende niangalie watu. Mimi nimeblock kila mtu mwenye mpaka nimefika maximum.
maximum mpaka maybe ishuke tena upande.
Peter Kioi hatushtuki, matusi haitui. Hailipi bill.
Eti tuanze matusi sasa. Wewe ni tusi uone kama utaenda kwa Brokris.
Unaanza matusi sasa.
Si unitusi uone kama utaenda kwa Brokris.
Jaribu.
Nitatoa mwingine kwa Brokris lakini kuweka huko. Nitakutoa mwingine kwa Brokris lakini kuweka huko. Idiot.
Yeah, jaribu.
Si ujaribu nitusi uone. Na unaona venye Bidikia amekasana kushare, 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 kushare.
Share Peter Kioi ghasia.
Na anashare kushare mbaya.
Mute kabisa.
Eh, Peter Kioi.
Hawezi comment ndio maana anashare kwa sababu tumemute. Sasa hawezi comment.
Ah, Peter Kioi ako na
Amemutiwa.
Anashare ndio tuone ako hapo.
mauchungu.
Ndio tuona ako hapo, anashare ndio tuona ako hapo.
Peter Kioi hiyo hasira jamani, si ukuje tu inbox nikunyongeshe tu baba, utulie.
Chinyonge, nyonge asira irudi chini baby boy.
Hasira itatulia.
Idiot.
Anatufa ama umetuma ufanye tu lose focus.
Huyu ndio alikuwa huyu Peter Kioi ndio alikuwa anadinyana na Steve Nice Mkundu wakiwa hapa.
Eh, Owanda anamtetea.
Huyu ndio anajua siri zake, si walishikwa yeye na Steve Nice wakawekwa ndani.
Wadinywa mikundu.
Vinyongi wawili, wadinywa mkundu wawili, chomoa ni nyambe wawili.
Wafanye hizo malaya zao huko. Mimi wacha nikwambie guys, mimi I don't need you.
Sali,
I don't need you.
Eh?
Mimi kama ningekuwa na if I was if I ever cared about who is
usikose kunitumia ya nani Steve.
Eh, nitakutumia.
following me guys, ningekuwa na watu probably a million people following me. Mimi I block even the people who have followed me for if you speak nonsense to me even for once.
Imagine hata mi ublock watu.
Mimi I don't care if you kama unanifollow or you are my fan or I don't care. If you speak nonsense to me even for once, hata sasa nimefika maximum. Pengine nitaenda nitoe watu wenye nilikuwa nimeblock huko kitambo. Nitaendelea kuwa block mpaka ni block TikTok mzima. I will block the whole of TikTok. Idiot. Mimi msinilete. You don't ever think that you can come and talk nonsense to me. Nikuacha. Mimi nakumark. If you speak hata nipite hivi comment section namba kwa hizo records nipate umeandika vibaya juu yangu. Ama nipitane mahali popote nipate unaniongelea vibaya. Me I mark you. I copy your username na iweka kwa macho yangu. Nitafungua live hivi ya mangoza na paste jina yako alafu na I block you. I'm no I'm very unforgiving. If you are my enemy, be my enemy. Never try to be my friend because I will never be your friend because me I have no friends. I don't do friends.
Ache kujifanya mafrenemy.
Ah, hapana.
Sasa Peter Kioi pia anakuja hapa anakuja kusema eti sijui nini nini nini. Sasa yeye yes anatusia pia alikuwa anatukanaga mbilikimo.
Nonsense.
Nini li happen? Nini li change?
Wacha kama nikidate hiyo Brikimo mtu mwenye alikuwa ananitusi 24/7 hours mpaka akaenda akaleta mademu wenye nilikuwa nimedate nimedinya Kisii nikilipa.
Kwanza yeye alikuwa number one.
Ameenda amewaleta hapa TikTok kuja kuonyeshana. Eti sijui niliwalipa pesa ngapi idiot.
Peter Kioi what changed? Ni nini ilibadilika?
Ni msota msota.
Lakini nasikia Peter Kioi alikula pesa ya mzee mwingine mgonjwa. Huyo mzee akakufa. Huyo mzee akamlaani.
Nasikia amekula pesa ya watu wengi huyu Peter Kioi, hata ni laana zinamfuata, ndio maana anakunywa kama mwenye ame.
Anaenda Sayuni. Ni kama anaenda Sayuni idiot. Pia sisi hatunanga huruma, tunatusi mpaka mtu anaenda Sayuni anaweza fika huko Sayuni.
Eh.
Ambie apewe majina mawili ya kuita asema anataka kuita Stanley captain.
Watajua wajui.
Eh?
Iwe. Lakini siku moja mtaamka hivi msikie Peter yuko.
Ah, mi kwanza nitafurahia hiyo siku, itakuwa ni siku mzuri sana.
Siku yake itakuwa imefika. Unajua siku ya mtu ikifika hivyo.
Wallahi mtaamka tu siku moja hivi msikie alikufa na hiyo nini.
Ah, mimi I will never feel bad. Siku yako ikifika imefika.
Yeye kuliko sahii aanze kuomba Mungu msamaha juu siku zinakaribia, ana nini, anakuja kuwapea watu advice.
Ako hapa bado anatafuta vita na mimi hata mimi nimemsamea kwa sababu mimi sinanga chuki na yeye, nimemsamea.
Anatupea advice.
Bado anakuja kunitafutia vita, anakuja kutafuta marafiki zangu
Hai ni nani?
Mimi hata simujui, yeye ndiye ametukana mwenyewe.
vita.
Mimi simjui hata sitaki kumjua.
Anakuja kuanza kujiweka kwa vita zenye asimuhusu. Imagine mtu unajiweka kwa vita zenye usiuza badala unyamazishe mkundu, utulie tu kwa sababu vita hazikuhusu, si zako. Wewe focus.
Nimemleta yeye anakuja kuingililia.
Naweza kunipandisha niongee na nyinyi. Unataka kuongea nini?
Leo topic ni kukanyaga Cohen na shoga mwenzake.
Kama ukanyagi hakuna kitu.
Maneno ya kuongea leo no.
Kama ukanyagi coin, hatuna nafasi yako.
Na shoga mwenzake, watu
Hatuna nafasi yako.
Niongee na nyinyi. Unataka kutupea advice gani yenye hata tumeshinda?
hatutaki advice.
Kama mimi nilikuwa nimechoka lakini nimekaa hapa tumekaa lakini hata sisi pia.
Hatutaki advice.
Najua mimi nikiingia hii live nilikuwa karibu.
Imagine umekaa
Najua niliingia hii live nikisikia nimelala. Nilikuwa nasikia hata sitafika hata 2 minutes. Hata bibi yangu hapa nilikuwa ninasikia
Ulikuwa umeboeka.
wenye umeanza kukanyaga.
nimelala. Ah, kumbe mtu akileta makasiriko ya coin ni mtu hata usingizi unapotea. Hata pombe nimemaliza, lakini mimi pombe iwezi isha kwangu. Mimi I'm the lord of pombe.
Huyu Mogogoti anataka kutuma pesa, kuongea na sisi atutumie pesa ama nini?
Haraka haraka.
Acha tusikie. Tumpandishe.
Very fast. Mokogo TCP.
Wakati tunataka kutuambia nini? Advice hatutaki.
Kwa sisi advice nayo tuko nayo mingi.
Advice hatutaki.
Hata sisi yetu tumeshinda kutumia, tuna advice wengine.
Hatutaki hata yetu hatutumii.
Advice hatutaki.
Kwanza mimi advice yake niko na advice mingi na hata nashindana nifanyeje.
Hatutumii tafadhali advice hatutaki kabisa.
Advice nayo niko nayo mingi. Yaani kwanza mimi imenichosha.
Mashida tuko nazo, advice hatutaki, tumeamua.
Hapana, advice niambie vile nitanyongeshana. Hiyo ndio advice.
Advice yenye haiwezi lipa rent hiyo si advice.
Eh.
Achana hiyo si advice.
Briti Ranesa ananyongeshanga ama yeye analipanga aje bills?
Makokoti siuongee venye ulikuwa unataka kusema.
Hello, habari ya asubuhi.
Ehe. Poa.
Naitwa Zipora Kerubo.
Hatukusikii Briti Ranesa.
Kwanza sema, kwanza fanya hivi, sema Timu kuchukua mtoto kwanza.
Uko chini sana.
Tunaenda kurescue mtoto. Uko kwetu ama nini?
Sema
Peter Anesi, mbona unaongea kama uko kwa chupa?
Kwa kazi, kwa kazi ya mtu.
Simu imekaliwa speaker.
Nafanya kazi ya
Ah.
Atumeniuliza aje?
Tuambie.
Nilikuwa kama uko biashara unaweza nyongesha, kuna mtu alikuwa anataka umnyongeshe.
Hapana, hapana.
Wewe nyinyi watu wa kunyongesha mnitafute mimi.
Mokogoti unasemaje?
Muni DM.
Nilikuwa nauliza mnaweza aki nisaidia ni replace passport yangu?
Oh God baby.
Oh God baby.
Pesa zin.
Hiyo department mtu anashughulikianga ni Pretty Lioness. Ongea na Pretty Lioness. Anakuanga na watu wenye wako na roho safi. Sisi wengine ni roho chafu.
Kwani unataka passport unakuja hapa kwa captain na uhitaji passport.
Pretty Lioness ni client wako, hebu ongea na yeye.
Unataka passport ya-
Aki.
Nimeuliza tu.
Ah, Pretty Lioness msaidie. Hiyo ni department yake.
Kwani uko wapi?
Tafutie mtu amsaidie.
Niko Nakuru na nimekuja juzi juzi kufanya kazi ya nyumba ili niweze ku save save nione kama anaweza replace passport.
Nimefikiria amekwama Gulf country.
Mbona unaongea kama mkale?
Uko Kenya?
Ah, ah, mimi ni Mkisii.
Hebu fungua kamera tukuone.
Wewe ni nani?
Mkisii.
Ah, Mkisii na replace passport unaenda wapi?
Tufungue kamera uonekane hata picha anaweza piga sura
Si uko Kenya? Na Kenya uhitaji passport. Wewe unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Wa
Shwari. Wewe ni Mkisii na uko Kenya. Unataka kureplace passport uende wapi?
Uende wapi?
Hata kwenda Minnesota. Minnesota is our second home.
Basically makobati baba. Ngai utaka kwenda.
Saudi.
Saudi ndio utaka kwenda kwa nyauri omuntu okoira.
Nimbwate connection through cousin yane eroro ya agent nere abwate.
Oh, passport yao yasirete gose
Yaani kukutumira chibesa.
Oh, bado naelewa Kisii kidogo.
nakiabete. Passport yao nakiabete.
Eye yasirerete Nairobi ekero nare koenda egasi ya nyomba ebureau nkaiberwa ebinto last year.
Maete kuri replace 20,000 no maete boigo.
Lakini bono nachire korora.
Ngwerete obstruct.
Eh, niko nayo.
Oh, ya expire gose bado. In 3 months.
Ilikuwanga last year mwezi wa 10.
Hii expire na ndi lazima ndo yenga kwa iko expire after 3 months. Ona hiyo lazima mwanze pia. Guys, huyu anataka yenyewe anataka replaciwe passport, anataka kwenda Saudi, passport yake iliibiwa, so ku replace ni 20,000. Kenya wame make imekuwa very expensive. So kama unataka kusaidia huyu demo a replace passport, ongea na Pretty Lioness ndio mwenye ako sekta ya Angels of Mercy. Sisi wengine
Ah, si Angels of Passport.
Sisi leo tulikuwa tumefocus na shingo ya
Angels, Angels of Mercy.
Haki haki jamani.
Pretty Lioness ndiye ako hapo, ndiye anyongi, ndiye ako na huruma.
Fanya hivi mrembo, fanya hivi.
Hiyo department.
Kiza, enda Nyayo House.
Muongee na yeye. Anaweza
Enda Nyayo House, useme ulipoteza passport, waelezee they can reduce the price.
Wanakuambia wacha nakwambia venye wanakuambia dama, wanakuambia enda kwa polisi uripoti.
Dama, eh, hapo kwanza ndio hati atatumia pesa mingi.
Ukienda kwa polisi Wacha nikwambie, ukitoka kwa polisi wanakuambia enda kwa lawyer, wanakuchukua kwa lawyer, unalipa kitu hapo. Umaliza wale wanakupea sasa yenye unafuatilia. Hiyo yenye wanakupea ni 20,000. Unaenda kwa cyber, una fill kwanza kwa cyber ndio unaenda kuchukua tena. Uchukue fita vile unaenda kuchukua tu picha.
Yaani itakuwa tu ku refresh like kuchukua kaa upya.
Lakini ni 20,000 is more expensive than kuchukua upya. Na uwezi enda useme eti oh
Tuchukue upya na utu nini? I think ni
Yeah, yeah, ni 20K. Si najua mimi, si najua bibi yangu alichukuliwa passport na dadake huko Mombasa wakati dadake alikuwa amemteka nyara. Nililipa mimi ndio mchuaji wa kuchukua passport. Nililipa 20K. Ni 20K na hakuna ujanja unaweza fanya.
Yeah, hakuna shortcut.
Na ukiweka cost yote ya kulipa askari wa kuandikia hiyo nini kila kitu inakuja kama 25K. Kama 25K.
Niko, kuna mtu niko naye sijui nimekaa bila kumuongelesha, anafanya kwa passport
Sasa iko hivyo. Kuna venye unaweza pita hizo vitu zote upewe mpya, lakini hiyo is very risky. Is very risky na si rahisi. Na pia hata hiyo ukifanya hiyo bado itakukosti 15 to 20,000. So hakuna, there is no easy way.
kwa mpya.
Ah, hakuna, there is no easy way.
Kwa sababu
Kwa yako mpya dada.
Yes, ndio nakwambia 25K, 25K hapo ukipata hizo uende lawyer nini polisi.
Hata huyo mwenye anakuchukua, huyo mwenye ni kazini yako, si yako huko, si akupe hiyo 25.
Uende cyber itakuwa imefika 25K.
Eh, ukienda huko alafu umrefund.
Umlipe. Eh, in a month umlipe. Ufanye mwezi mmoja
Kuchukua mpya is very risky. Yeah, it's very risky kwa sababu you already in the books. Wanaweza kufuck up.
Kama wewe ni legit, ambia your cousin to give you 20.
They will, they will fuck you up.
Uende uchukue process, uende ufanye mwezi moja umlipe, ama umlipe kwa miezi 3 half half.
Hawezi.
Kama anataka kukusaidia atakupatia hiyo pesa.
Hawezi kubali hizo. Si unajua watu wenye wako hapo wanataka pesa yao haraka haraka, wewe yenye nakufanyikia huko mbele is none of their business. Unafikiri wanataka kukusaidia hivyo kwa hata wao hawajui mahali wanakuchukua. Wanataka mmalizane mapema, wewe ukienda hata uteseke, hata ufika hapo uanze kuosha kuma, ukumbe uliajiriwa kuosha kuma ya Mwarabu.
Si shida zao.
Hawataki kujua, wao washaingiza sawa. They don't care. Hivyo ndio inaendanga.
Ulikuwa unataka usaidiwe aje?
Lakini nilikuwa naomba tu mnisaidie nikipata hata
Angalia mwingine ametupangia hapa chini eti London Captain 5K, Sally 5K na mwingine aongezee. Yaani mtu anapangia mpaka huyu jari ya
Sa app ni kali. Unataka kutukusa, unataka aje?
Kali ni ile bibi ya Mwiti. Yule mwenye alifanya Mwiti akatusi mamangu.
Nimekutumia request basi. Ame request amesema hapa.
Pandisha mwingine. 26 live si huyo, Kalif ni mwingine. Kalif ni huyo bibi ya Mwiti.
Kalif.
Kaliva anaitwa Kaliva.
Ameshinda kusema up.
Anaitwa Kaliva, anaitwa Kaliva, anaitwa Kaliva. Ni bibi ya Mwiti.
Hayuko guest.
Haya, mrembo, Mokogoti chitetee watu wa kupeka kitu. Unaweza pata Destiny Helper hapa hata kama tunapiga kwa
Eh, sisi hatutaki tukufungie baraka useme sisi ndio tukupea.
Eh, jiongee
Tukue sisi ni
Ndio platform hata tumeacha kupeana chai.
dada. Jitetee.
Tumeacha kupeana chai.
Mtu mwenye ako hapo na kuna kakitu aseme.
Unaweza pata mtu anakusaidia.
Huyu anatuwekea chai hapa tusione.
Hebu tuone.
Tusome mbio mbio.
Naomba guys mnisaidie hata 15 hii mwezi nikilipa nalipa 6K nitakuwa nimefikisha 21 ili niweze kureplace passport yangu please.
Mimi nasoma hizo message.
Smile smile. Destiny Helper wanatakanga sura ya kusmile. Watakupea. Unaweza angukia, trust me. Mimi hujua tu hivyo. Mimi hujua tu siku ya mtu ikifika.
Huyu ni nani?
Huyu nani ameweka ama ameweka bila kujua?
Hata anaweka nini?
Hujakuwa mzuri kwangu, umenisaidia nini na nakwambia
Ni nani huyu?
Guys please
Huyu alikuwa anatusiana nani? Eti, I hope 2K ya Samiri itakusaidia maisha.
Ati I hope hiyo 2K ya Samir itakusaidia.
Kweli binadamu ni watu wabaya sana.
Ni mbaya.
Kweli binadamu ni watu wabaya sana.
I hope hiyo
I hope hiyo 2K itakusaidia.
eti anao si why ulifukuzwa. Eh? Nani anaremove
Ni nani
Ni nani?
watu guys? Usiremove mtu mpaka umetuharibia sasa grid. Tulikuwa tunaona na grid kubwa.
Ah, imenini imetoka.
Ah.
Na huyu nani ametuharibia?
Sema M-Pesa namba. Wapi msichana?
Msitoe toe moderators mkianza kukuwa na
Hebu
Sema namba, hebu acha nimrudishe.
kimbelembele. Sasa unaona umetoa mtu imeharibu grid.
Nani amemtoa?
Hatusomi yote. Kuna mtu ametolewa hapa.
Usimtoe, ndio mtu anataka kumsaidia.
Matakataka hizi moderators.
M-Pesa namba.
Sitaki kusema ni nani.
Acha nimrudishe, acha nimrudishe.
Msitoe mtu sasa unatoa hiyo grid ilikuwa poa.
Hebu unaona amepata Destiny Helper hapa.
Acha tuone huyu chai chai
App yake hapa, yake hapa,
chai
yake hapa,
chai.
yake hapa.
Mtu ni kama wacha nikwambie, huyu mtu ni kama guys, huyu mtu ni kama alikuja kwangu nikamtumianga 2K.
Usione mtu anasaidiwa ameanza kusema up up. Saidieni Mokoti kwanza.
Ndio mtu mwenye alikuwa amekasirika akasema I hope hiyo 2K ya Samiri itakusaidia kimaisha.
Eh,
Kweli binadamu ni watu wabaya sana.
Samir.
I hope hiyo 2K itakusaidia. I now see kwa nini ulifukuzwa. Ni kama alikuwa amefukuzwa. Akafunga mdomo akasema wa unaniambia hivyo. Alafu eti umbwa, alafu huyo akaendelea, angalia sikia huyo akaendelea kumwambia eti umbwa wewe na kuombea mabaya yote ya hii dunia.
Ebu 26 life rada.
Lakini Mungu ndio anajua venye nimekuwa mzuri kwako na malipo ni hapa duniani. Akasema haujakuwa mzuri kwangu, umenisaidia na nini?
Oh, ni Mweti. Ni Mweti na Kalif.
Eh?
Ile siku ulitumia Kalif 2K juu ya kusema alifira Mweti.
No way! Wewe mwiti nilikuwa nimefikisha mwisho hivi.
Hello.
Maete.
Ai, leo tunakuja moto.
Eh?
Ndo Ile siku ulitumia Kalif 2K.
Mwite ilimuma hivi. Aja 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 aja. Ilimfanya hivi. Eti venye amekuwa mzuri kwa. Eti I hope.
Kumbe ulivunja ndoa.
Khalifa. Khalifa. Ai, pole pole my brother. Sikujua mambo ilikuendea hivyo Muramu. Nimeshangaa ni nani kwani?
Mambo ilichemuka.
Eti venye nimekuwa mzuri kwako.
Amerequest sana, amesema up up up.
Na kuna mtu alitype hapa chini eti huyo demu apeane namba.
Sikizeni, unajua watu wengine mko na roho chafu.
Guys,
Wangoje tu tusaidie huyu kwanza, alafu
Mimi acha niende nikojoe narudi. Acha nikojoe mimi narudi.
Simwache huyu asaidike kwanza, ndio useme up. Hata achasaidika, hata achapata
Ule mwenye alisema apeana namba kwa wapi yake akuje tu anaweza kuchangia.
Mwenye anataka kuapiwa labda akiwa anakuja kutumia mago
Mwenye anataka kumsaidia aseme up, uapiwe umtumie.
Weka sema namba. Kuna mtu amesema hapa sema namba.
07 233 77401.
Ah, mwandikeni.
07 233 77401. Wanaandika 04.
Nani anaandika namba hapa? Kim, hii ni yako hii 44?
Mm.
Acha nimtoe ni upate kuandika juu sasa mko na si mtulie, at least mtu apate. Yako ni gani hapo? Ni hizo ni wameka
233. Eh.
Eh, mwacheni tu mtu mmoja asaidike. Mi nikiona mtu amenini sana na apingi huyo mtu, mwache asaidike. Kama unataka kumsaidia, sema up, umtumie kakitu. Next inaweza kuwa ni wewe. Kuna mwenye alikuwa anasema mwache mtu asaidike.
Maureen, tuma request.
Tuma namba Mokogoti Stella na kutumia request kubali. Mwache, mwachane na watu wasaidike. Kama ni siku yake,
Dylan Stella, mambo.
msimzuie tafadhali. Labda nyota yake iko huku ya kwenda majuu. Akienda atatukumbuka tu.
Aki tumsaidie bana, anaweza enda huko at least atafute maisha.
M-Pesa namba Lois kuja. Sema namba, acha niwatumie. Kuna watu walikuwa
Sisi tumekesha mama, uko aje?
Eh, mumsaidie. Msiwe na hiyo roho ya kusema hata nyinyi sasa mnataka. Sasa mmeona kuja hata nyinyi mko na mashida.
Lero ndero sungusa eh.
Ndio huyu mwenye najua ako na shida na achasema up up. Ako hapo tu chini. Saidia mtu mwenye anataka kusaidika kwanza.
Saidia, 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 saidia. Ah, mambo ya kusaidia guys, tumechoka. Wakusaidia watasaidiwa na wenye wasaidiki atajisaidia mwenyewe.
Namba ni mingi. We unataka kumtumia? Tusikusuie kuenda majuu. Sisi tuko Kenya kama kigogo.
Siku ya kusaidiana itafika siku. Leo si ya kusaidiana, leo ilikuwa siku ya kukanyagana. Ah, anzeni nyinyi pia. Sasa eti anzeni nyinyi. Unaona sasa vile Mary ameanza kutuambia. Mary, kuna mtu mwenye amekuforce, amekuingisha vidole kwa kinembe, amekwambia utume do. Guys, it's not a must you comment.
Captain, toa yako.
Nitoe yako. Si wewe utoe suruali yako uongeshe kwa matako hii idiot. The captain, toa yako.
Anaandika.
Nikwambia mimi nilikuwa nachangishia mtu hapa. Yangu ndio hii nimetoa na kunywa. Na kunywa nayo pombe idiot. Samiri atoe 5K. Mnanipangia pesa yangu. The ego. Mediocre. Guys.
Nimeumia tu.
Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Mimi ai. Mimi bwana, mimi niletea wenye wanataka vita. Mimi napenda vita. Mniletee wenye
Wakati shout mara moja. Shout, tete, unaweza pata mtu ako hapo ako na pesa atakupea.
Ah, makao
Leo ilikuwa siku ya kukanyaga Cohen.
Jiongelele jamani, leo ilikuwa siku ya mkanyaga no.
Alafu dama, leo ujue leo siku ni siku yetu ya kufanya nini? Kuuza.
Sasa kinembe.
Leo jioni.
Tunaanza mapema.
Usiku ya leo ilikuwa ya kukanyaga Cohen. Leo itakuwa ya kunini, baadaye itakuwa ya kuuza, labda kesho tena ya kusaidiana, hivyo hivyo.
Sasa na ashakuja hapo. Wewe mrembo.
Nimemisi kulamba bibi yangu kinembe.
Kwa tuongee kabla wachakushukisha.
But nimemisi kulamba bibi yangu kinembe.
Jitetee mama.
Jitetee mbio mbio tuendelee kukanyaga Cohen before tulale.
Tetee mama. Sasa tukupea dakika 5 usiseme si tumechukua nyota yako.
Ataomba akiwa amefika mbinguni.
Lakini bado atarudi tu kama watu watamchangia. Umemteremsha?
Watu wa kuomba wataomba wakifika mbinguni this time round.
Umemwangusha?
Eh, nimemchoka. Nimechoka.
Hakuwa na nyota huyo.
Sitaki mtu aseme eti nilikataa.
Tumechoka, tumechoka, tumechoka.
Hapana.
Yake bado itafika tu.
Siku yake itafika. Akuja hapa ile siku watu wanachangiwaga.
Budranes.
Yes.
Mara ya mwisho ulidinyana ilikuwa lini?
Ai, nimekawia kutoka nitoke ushago ile time sijai.
Imefika one month.
Ati one month ama one year sahi.
Ah,
Sasa hii unasangisha vidole mbili ingie vizuri ama
Eh, itakuwa chungu.
Iko tight tight. Ifanya hivi ha.
Yeah?
Natishiwa huku Samiri.
Ah.
Kati jana nilipatana
Nifanya aje?
Fanya hivi ah.
na mtu mwingine amebeba cobra man.
Ah,
Ah, hivi vidole mbili inaweza ingia vizuri. Nimeona mdomo.
Dama.
Hiyo kitu ni brother.
Unajua mdomo ni kawaida tu, acha hiyo mates.
Mimi nimekaa
Lakini kusema ukweli, kutoka ile time ile time nilikuwa ushago.
mimi nimekaa bila lakini vidole mbili
Dama. Jana
Sasa ukinyonga unanyonga na kidole moja.
Huku ni waongo.
Nilipatana na mtu amebeba cobra.
Nafanyanga hivi.
Hivyo tu.
Wallahi.
Inaweka vizuri.
Fanya aje?
Ui.
Ulifanya aje?
Nilivumilia nakwambia, hadi nilikuwa nasikia kama nina dedi. Amenikwamilia.
Nani hiyo?
Na nilipatana na mtu mwingine hapo.
Ndio Ndio amekuja kurekodi sasa hii.
Sasa inabamba.
TikTok sisi unataka kuniharibia ndoa.
Ulipatia.
Wakati naongea vibaya hapa ndio unakuja kujitokeza kurekod.
Amebeba cobra man.
Haki nani aliniletea marafiki kama hawa?
Kai.
Unaona sasa nimeanza kuulizia kinembe.
Jana nimepatana na mtu mwingine.
Sasa ndiye anakuja kunirekodi hapo, sasa ndiye aende kupost. Sasa aseme captain, anaweka caption hapo, captain asking for kinembe. Eh? Hapa bibi yangu akiamka asubuhi aanze kunipigia nduru na ako hapa sasa anasikia. Aanze kunipigia nduru eti oh, ulikuwa unaambia wasichana nini jana usiku?
Mzuri anajua hatuwezi fanya kitu.
Ah, ni jokes nani trends we.
Ushindwe
Hakuna kitu serious.
Guys, hata nikiblock huyu TikTok trends ni kama ako na account kama 200. Unamblock hapa, unammute hapa anakuja
Usiblock, achana na yeye, shauri yake. Ako mboka.
Ah, huyu ni chambazi sugu. Ako na account kama zote alafu ananiweka vibaya guys. Ananiwekanga huku hivi. Ninaangalianga mimi hata nilianza kukaa chini nikaanza sema acha tu kama inamsaidia kulipa bills, nikasema ah, whatever it is. Acha aweke. Hata nikasema sasa ingine hata kuna siku nilisema nitamuite kistupu nimtolee nguo nimuonyeshe mkundu sasa arekodi vizuri ndio apate followers vizuri, kwa sababu nilipata kumbe content yangu ndio inauza.
Bibi yako hafai kushtuliwa na vitu vingine. Kuna watu wanataka mkosane.
Nikasema kama inalipa bills ilipe hivi.
Kuna mtu anangojea uongee hivi apate
Ah, eh.
Arekodi apost apate.
Ndio kusema ninapata mafara wakabu move on. Acha hiyo.
Kwanza sisi tunarekodiwaga. Ukiingia hivi TikTok kuangalia
Eti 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 mimi sasa kutusi eti nikuja hapa nikasirike nitusi baby mama wangu venye ameacha mtoto wake akiteseka. Sasa nasema eti bila Cohen hana content. Sasa content ni kutusi. Surely content gani? Mimi ni content creator. Nimekuja hapa niseme what content? Sasa usiku tumecreate content kutusiana. Hiyo ni content creators watu wanaandika nini chini.
Hiyo imekuja tu hata tu kupanga.
Eti wakapo eti content. Eh? Sasa juzi nimetusi Kawera, wamekuja kusema eti oh Kawera, sasa eti wanafananisha sijui Nofara, sijui Niofara, sijui nini. Eti wanafananisha na brand kubwa kama Rumira, eti wanaifananisha na Nofara, eti nimetusi kwa Kawera kwa sababu eti Kawera sijui ako na sasa Kawera ni nini? Mavi ya kuku Kawera, hata ukivaa nguo ya Kawera si unafanana na yeye, unakaa kama mavi ya yeye. Nobody wants to afanana na Kawera. Si muende mvae hizo nguo mnunue. Akina Jennifer ninaweza nunua nguo kama hizo wafanane kama yeye, idiot. Hey. Ah. Sasa hiyo si kitu yenye mimi naweza waficha. Kawera ni sura mbaya na simpendi. Na he has nothing to do with na nguo zake, na najua ukweli she never was not ever interested kuuza nguo kwa sababu alikuja akakuja kuulizia, alikuja akaulizia mimi unajua mimi sisemangi uongo, niko na hata na messages akikuulizia bibi yangu eti oh, sijui tuungane.
Mimi naspendi Jennifer. Ako na roho mbaya, ako na mwili mrefu kama mlingoti.
Nikaambia bibi yangu ungane na takataka kama hii chokora, mnaweza ungana na yeye muvae na nini? Nani amekwambia anataka usaidizi wako?
Kidogo kidogo akaenda akaweka kwa ChatGPT akamwambia, "Oh, kuna mmeri mwenzake anauza rumira. Mimi naweza uza nguo zenye zinaitwa aje?" ChatGPT kamwambia nofara. ChatGPT kamwambia si rumira, kamwambia nofara. Sasa yani fara ndiye anauza, anauzia mafara wenzake hiyo nofara yake, idiot. Sasa nikimkanyaga ukweli watu wanasikia vibaya, wanaanza kusema eti namkanyaga eti ni competition. Competition gani? You cannot compete with my wife. My wife anauza nguo for fun because she's bored. Na wewe unauza for survival.
Ameboeka, anauza tu vile kupass time.
Wewe unauza for survival. It's not the same thing, my friend.
Yes.
Yeah. Yo, it's not the same. Wacha nikwambie. Yeah, hiyo vitu what my wife does for fun, watu wengine wanafanya for a living. Lakini wacha nirudi kwa wacha niangalie kama TikTok trends ameenda.
Wacha turudi kwa ghasia hii inaitwa Cohen.
Ah, sasa sitaki kurudi, nataka kurudi kwa kinembe ya Pretty Lioness, lakini wacha nione kama nani ame nani yeye kazi yake ni kazi yake ni Wacha nikwambie, malipo ni hapa hapa duniani.
Oh, okay. Yes, exactly. Hawalali Steve Nice.
Unaona hata mimi wakati nilikutana na Nancy, nililinda mtoto wa wenyewe, nilikuwa nalinda mtoto wa mpaka mtoto akabadilisha jina akaitwa jina yangu. Kumbe malipo ni hapa hapa duniani. Fenye nilifanyia huyu jamaa ndio nafanyiwa sahihi. Malipo ni hapa hapa duniani. So hata mimi wacha nilindiwe mtoto na mimi nililinda wa wenyewe, sasa nalindiwa wangu.
Sahii
So it's tit for tat. It's a fair game. Lakini mtoto ni wangu, alitoka kwa makende yangu na atakuwa wangu milele daima, na atanifanana, atakuwa na tabia kama zangu, atakuwa natusi mamake venye natusi mamake, hivyo hivyo. Yeah, amen. In Jesus name, amen. Uzuri ni ile mamake hata nyinyi mwana achamnyonyesha, achampea hata akitusi mamake tutakuwa tunasema yes, thank you. Thank you. Mamake akukulinda, akukukus idiota. Huyo mtoto atakuwa na, yani huyo atakuwa na akimongea hivi tu atakuwa anatusi mamake. Na mimi nitakuwa namwambia kanyaga.
Steve Nice wa nani wa captain. Make sure mtoto amekunywa maziwa leo.
Mimi nitakuwa namwambia kanyaga singo. Nitakumwambia singo, kanyaga singo. Kwanza nitakuwa namwambia kanyaga pakpon. Chukua pakpon. Hiyo yeah, idiot. Idiot.
Unaweza napiga mtoto kelele, mtoto amekula. Ume make sure umempea maziwa ama unapiga tu kelele hapo?
Hey. Sasa Steve Nice anaongelea ni. Wacha nikwambie, Steve Nice is the most stupid. Wacha nikwambie, Steve Nice is 42 years. If I actually amefika 43. If I was 43 years, mimi the time I will even get to 40, 40, nikifika 40, it will be 7 years from now. I'll be retired. I will not be working for anybody and I will not be dating anybody's speech. Nitakuwa na familia. I will have a family with at least 4 5 kids. Kwa sababu bibi yangu mimi simsimamishi. Akizaa huyu mwingine anaweka, akipata huyu mwingine anaweka mwingine. We want to get, tutapata watoto wengi haraka haraka kwa sababu niliacha kufanya malaya. So lazima apate watoto wengi haraka haraka. Yeah, tufikishe 12 and 13, 14, 15. Sasa mimi I will never be like Steve Nice. Steve Nice yeye amepatana na Mbrikimo. Sasa Mbrikimo anamcheza hai. Steve Nice. Unaongelea mwanaume mwenye amekusalishia bibi, mwenye amekudinyia bibi yako mpaka amemwagia ndani ya mdomo, mwenye hata unaona kabisa akiramba kuma ya mwanamke mwingine ndio ni dinye. Idiot. Eh? Mwenye amekuja amesema, "My name is I'm not the birthday girl, I'm the birthday girl co-wife." Co-wife idiot. Co-wife mchawi. You are the most
Watu na mwache kuniaddress. Mimi ni captain forever and ever and I don't regret, I don't care what the hell you'll say.
Mimi you cannot You cannot.
There's nothing you can change about it.
Hello. I'm not the birthday girl. I'm the birthday co-wife. Idiot. I'm the birthday co-wife idiot. Hey, alafu hata ukwe hata birthday co-wife unakuwa birthday co-wife co-wife. Mbele, wacha nikwambie. Mimi wacha nikwambie, hiyo time by then nilikuwa mbaya. Sasa hata siwezi, hata nikiongea bibi yangu hawezi nichukia. Mimi I was nilikuwa nawaweka.
Watu comment section mko na makasiriko na mimi jamani.
Wacha nikwambie, hiyo time nilikuwa nimewaweka watu sita. Imagine nimeweka watu sita.
Nawaonea huruma.
Nilikuwa nimeweka Nancy, Mbrikimo, Sabrina, nilikuwa nimeweka huyo mwingine anaitwa nani? Anaitwa Gataga na wengine wengi, Suchu Kenyan Suchu na wengine wenye sitaki kusema hapa. Mimi I was a brave boy. Kuma nilikuwa natembea nazo sita, saba, nane, 10.
20. Sometimes hata nilikuwa nadinya wanawake 20 at the same time. Wazuri, wako na standards. Wote wanaendesha, wako na gari, wengine wako na Mercedes Benz. Ehe. Mimi ni captain, mimi umalaya nimefanya, sijaifanya umalaya kama hizi za Steve Nice yenye anakuja sasa kuchukua misoga, mizoga yenye imeoza, idiot.
Anachukua matapishi.
Amechukua mizoga yenye imeoza ndiye anakuja kunipea opinions, opinion poll, idiot Gachagua 2.0. Wewe ni Dorcas. Wewe Steve Nice, wewe ni Dorcas. Wewe ni Dorcas wa Gachagua.
Yes.
Idiot, matako ya umbwa.
Moderator mchangamke. Hawa watu wanasema sisi ndio Steve Nice. Peleka Shakahola.
Eh, huyo Steve Nice ndio mulambe mkundu. Sasa ukisema wewe Steve Nice inamaanisha itanistopisha.
Enda watch live ya Steve Nice. Si ako live, mbona mko hapa?
The fact is this, mimi ndio nilidinya huyo takataka akapata mtoto wangu na mimi ndio nitamdinya kesho. Kwanza nikwambie hivi, hata nikitaka kumdinya kesho naweza mdinya. Ni venye sitaki. She's a nobody to me. She's only a phone call away from me. If I tell her I want to fuck you, she will run far away. She cannot resist me. Ehe. Ni wewe simtaki mimi. Idiot.
Hebu acha nisikie wanasema nini hawa wajinga.
Unafikiria Mbilikimo ni mtu wa kukua. Mbilikimo, if I say come baby come. Ah, anatoka kama risasi ya bunduki, idiot. Unafikiria sasa Steve Nice amemfanyia nini? Kama aliacha akina RPO wenye walimnunulia wakamtumia Lions.
Captain, kumbe huwa wanakuwatch. Wanaongelea ile story ya Bata Gilo siku yenye ulimbaia Bata. Kumbe huwa wanakuwatch.
Watawatch wataweza bila mimi kuniwatch wao hawana content.
Nasema Oh, nasema tuende tubaie baby K, tuende bata.
Bila kuniongelea hawana content.
No, I heard what you guys are saying. What did you say?
Na nikwambie huyu mwanaume si mwanaume.
Ati Mbilikimo anaongea English.
Acha nikwambie Mbilikimo ana control huyo mwanaume kama remote, mwanaume kama remote. Mwanaume kama remote. Mwanaume kama remote, mwanaume kama remote, mwanaume kama remote. Osha sio akiosha vyombo eti anaambiwa this is my baby boy. Takataka ya mwisho.
Kuna mtu ananiambia niende nitafute followers.
Huyu ni malaya, matakataka idiot.
Ajui niko na account iko na followers wengi. Hii ni backup. Hii hata nimefungua leo.
Idiot.
Niko na account, my friend. Mmedhani ndio account yangu.
Steve Nice, you can never be me. Even in your own dreams, you can never be like me. Wewe kazi yako utakuwa una matako yangu, mavi yangu na maspam zangu ndio utakuwa unashughulikia. Kazi yako itakuwa hapo. Kazi yako itakuwa ni either kupanguza mavi yangu ama kupanguza maspam zangu, idiot. You can never be anything. You can never be anything, idiot. In fact, ukichelewa kidogo hivi nitakudinyia mamako na wasichana wa kwenu.
Kitu inanibamba huwa wanakuwatch, ndio maana wanaongelea story ya Bata, wanajua details zote.
Hata bata tulichinja sijui 2020.
Tulisahau hadi.
Hata sikumbuki tulikula bata lini. Kumbe they are so invested.
Like, kumbe wanawatch.
Wanataka bata tuwape. Ah, wako nayo tuwatumie. Eh?
Wanataka bata.
Ah, wa. Tutawatumia bata basi mkule, idiots.
Sikia?
Who the fuck are you? Kama Chicha. Wacha nikwambie Chicha, wewe na hiyo kwanza, first of all. We usinijaribu Chicha.
Wamegeukana na Chicha.
Wao wane kabisa kwa sababu Chicha alikuwa anataka kumdinya mkundu akakataa.
Wewe.
Wadinyane mkundu, I don't give a fuck. Mimi ni captain, my name is Captain and I don't give a fuck. Na Steve Nice mwambie hivi, Steve Nice kazi yenye atafanya ni kukula masuama yangu. Masuama ni ile ni mwage. Masuama sasa ni masuama ni itaje kwa Kisungu? Spams. Kazi yake ni kukula spams zangu kwa kutoka kwa Mbilikimo. Na atanona vizuri, nimeona ameanza kunona matako. Akinona matako vizuri ndiye aende achukulie Chicha. Chicha atamdinya matako vizuri. Steve Nice is an idiot. He will always be an idiot. He's 42 years old. I'm 33 years old. By the time I get to the same age he is, I will be doing way better. He's a local pilot. He makes nothing. He's just an idiot. He thinks he has money because amekataa kusaidia mtoto wake. Alizaa mtoto hapa US mwenye hana akili. Mtoto alizaliwa bila akili. Umeona mtoto anazaliwa bila akili? Ako na mtoto Ako na mdomo na kila kitu na kila kitu, lakini akili hakuna.
Anatoa mate kwa mdomo, anamwaga mate. Kichwa kubwa.
Huyo ndio mtoto wa Steve Nice. Sasa amekuja ameona mtoto wangu hapo Steve amemdanganya akina MC Chris watu wa kafara, akina Papa Tarisha wanafikiria wanaweza toa mtoto wangu kafara. Mtoto wangu hamwezi mtoa kafara. He is no when to go to kafara. Mchukue huyo msichana wenu mtoe kafara kuma yake ndiye imeoza. Mjaribu kumdinya nyote wawili, ukitoa MC Chris anaweka, MC Xtian anaweka, Papa Tarisha anaweka, muone kama anaweza shika mimba. Kwa sababu hiyo time yote nilikuwa nimemwachia mkumweka mimba, mimi ndo nilimweka mimba. Idiots. Matakataka za municipal. Mkishashika mimba, akishika mimba ndio mpate mtoto mwingine. Lakini mtoto wangu, my baby, he looks exactly like me. My baby boy looks like exactly my me.
Na bado atatusaidia kumchamba Mbilikimo.
Na mtoto wangu mtoto wangu hawezi kuitwa any jina like K, sijui K for what, K for Kimashas, K for Kikinwa, K for Kuma. Mtoto wangu si Kuma.
Kwanza mtoto akikuwa mkubwa atatusaidia kuchamba Mbilikimo.
Mtoto wangu hawezi kuitwa NK. NK, hakuna K yeyote mtoto wangu anaitwa. Mtoto wangu ataitwa mtoto wangu tu, mtoto wa captain. Very smart young boy. Na akiangalia hivi macho ni Akiangalia hivi macho ni captain, akikoa akikuwa mkubwa atatusi mamake venye anatusi mamake.
Captain Junior.
Atasema mamake ni malaya. Msenge mdinywa mkundu.
Na atatusaidia kumchamba huyo.
Takataka atasaidia kumchamba. I know that for a fact because that's my blood. That's my kid. Na atapenda ndugu zake. Kwa sababu kuna wanawake wenye nimedate hapa US wamejaribu kunigeusia watoto. Watoto wamekataa, wamesema no. No, mom. We don't do that. Those are my brothers and sisters and we fight together and we die together. That's Captain, I'm building an empire, idiots. Mimi ni Captain Sammir. Idiots. Steve Nice, you will realize why I'm called Captain Sammir. Oh. Wachana Mbirikima akutumia kama tissue, akimaliza kutumia kama tissue akunyambe. Akisha kwanza sasa hivi unanuka mafi, idiot. Kama amekutia vidole mnamtiana na vidole na mnanuka nyote matako, idiot. Fuck, what the fuck is this? Mnanuka mikundu nyote. We should not even discuss you idiots. Takataka za municipal. We live to fight another day. My kid will always be my kid. Though. Mimi ni captain number one Ochi on this TikTok. I don't need anybody empathy or sympathy.
Ati Mbirikimo anaongea English, nimecheka.
Mbirikima. Hili limeniliza sana. Hili limeniliza sana. Awamu hii.
Okay, sleep, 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 clock it.
Teacher, have a good night.
Kwani na kuamka na amka sasa hivi ingie mboka.
Anaenda kuomba.
Eh.
Oh, Mungu wangu. Oh, Mungu wangu, Mbirikimo anaongea Kizungu. Ai, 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 ai.
Uma iko na madudu. Uma ya Mbirikimo inanuka hadi hapa nasikia harufu.
Oh. Hili limeniliza awamu hii. Mungu wangu nisaidie. Nisaidie mimi.
Baby, baby, we wanna sleep, baby.
Jesus.
Idiota, idiota.
Sally.
Mama malaya mzengo uchi mtoto wako hata mtoto wako hata mtoto sasa ameamka asubuhi.
Sally. Wewe una baby, baby, we wanna sleep. I don't want us to address this, baby.
Sleep what? Sleep for what, idiot?
Oi, mimi baby we wanna sleep, baby we wanna sleep na niko na mtoto anafaa
Malaya msenge mkula mkundu.
Baby, we don't wanna address this, baby.
Ah, nitalalisha mtoto ama mzee wa 40 years.
Sleep what? Full of shit. Full of shit.
Makashieva.
Full of shit.
Madam,
Unaona Marisavi, Marisavi yako wapi guys? Mtafutie Marisavi. You are full of shit. Eti mtoto hajanyonya usiku mzima umekuwa umekitingisha matako, unakuja kutambia you want to sleep. Sleep for what? Takataka.
Wewe sleep na mimi nitalalisha mtoto wangu ama nilalishe mzee wa 40 years.
Ukamuliwe ukamuliwe uishe. Ukamaliwe uishe, we ni malaya msenge, adui wa wanawake, adui wa watoto wa dunia mzima.
Malaya mzee, babu, mababu wawili,
Msenge idiot.
Baby, wameenda kulala.
Takataka.
Baby,
babu na nyanya. Nyanya na babu wamepatana.
baby.
Unaenda kulala nini takataka hii? Mtoto wako achai nyonya tangu asaliwe.
Wajinga.
Mtoto tangu azaliwe hajai nyonya, idiot.
Hata hajawahi ona huyo mtoto tangu azaliwe.
Uko na Wakikuyu wajinga wenye wanakufollow huko wanakuja kututishia hapa eti timu anapenda.
Hajawahi ona huyo mtoto. Hajawahi ona huyo mtoto tangu azaliwe.
Timu anapenda what?
Mbwa ghasia birikimo takataka.
Timu anapenda what are you guys anapenda idiots? Matako ya umbwa. Orundu Meru, Kino, idiots. Mnakuja kutuambia you have standards.
Mtu hata hajawahi ona mtoto wake tangu azaliwe.
Standards for what? Hamwezi nyonyesha hata mtoto takataka hizi.
Huyu anabenta ghasia.
Si mnyonyeshe mtoto ndio mtuambie mko na standards kino. Orundu Meru. Eh? Kino kino. Kino ke kehe.
Kashiera.
Kehe kia kino.
Yes.
Murukwa matako lisagane lisulieli.
Shit.
Enyume yegasone keke nyabolieke. Nakuja kutuambia nini hapa eti you have standards?
Enyuma. Hey.
Standards for what?
Ekenyabororo.
Ujaribu kulisha hata mtoto wako matiti, umpe matiti anyonye hata kidogo ndio tuambie.
Embere.
Idiota! Mtoto wa malaya, mtoto wa malaya.
Ekesagana bosa.
Na unadinywa na msenge, mdinywa mkundu. Umeshikana na MC Chris na Baba Tarisha na MC Christian wadinywa mkundu, watoa kafara, walitoa Chira kafara.
Ui.
MC Chris ametoa mtoto wake kafara, huyu mwingine Baba Tarisha ametoa bibi yake kafara, MC Christian ametoa watoto wake kafara na bibi yake kafara.
Wezi wawili hao
Wauaji mmeshikana.
wanataka kutoa mtoto wa captain kafara, wajinga.
Mtu amekosana hapo peke yake ni Tizian na Maureen actress. Mauaji, wauaji sugu, wauaji sugu wenye umeua maadui wa dunia. Idiot, nonsense, maraya
Hatuitishi ruhusa kugusa, tunaishi kama Captain
Tunaishi ni rais
wasenge, idiot.
Samir.
Utundura na sisi ndio captain.
Bitterness ni kuma ya mamako ndio inaikopita.
Ukikam to shock them lit umbwa.
Idiot.
Umbwa.
Manongle. Eh? Wasenge, nitawakanyaga mpaka nitie vidole kwa mkundu zenu, idiot.
Sisi ndio captain. Maumbwa ghasia takataka mbirikimo
Takataka, idiot.
Kwani si
mzee
Idiota.
udu?
Sisi udu nini? Si ufanya nini?
mzee Cohen.
Kwani si udu?
Sisi udu what?
Hey.
Hey, idiota mara 10 kama neno kama tano.
Steve anasikia Steve anasikia aje kukula matapishi.
Idiota! Idiota! Idiota!
Steve anaenjoy matapishi.
Idiota! Sisi ndio Steve. Steve si utaweka mkundu.
Kufa huko, enda huko, si yako live, mbona huko huko?
Utasema wewe ndio Steve ukiwa umetiwa matu. Angalia vile umetoa matiti nje kama ngungu.
Mbona huko huko kama wewe ndio Steve? Enda huko.
Mbona uko hapa kwa captain? Si uko hapa kwa Steve idiot. Kuna mtu amekutumia barua ukuja hapa utuambie wewe ndio Steve. Kama wewe ndio Steve, si matiti yako onyeshane huko kwa Steve. Nani amekuambia ukuja hapa? Kuna Steve hapa, umeona kuna Steve hapa unakuja kuonyesha matiti idiot, malaya mzenge, idiota. Pia wewe mamako amedinywa na hana mbele wala nyuma.
Yes, sisi ndio captain, tunasikia kujinyonga hapo comment section.
Team Steve. Kuna mtu amekuinvite hapo kuja kutuambia wewe ni Team Steve idiot. Team Steve sio ndio ujitie vidole kwa mkundu idiot.
Comment section unasikia aje?
Hiyo ndio Team Steve. Jitie vidole kwa mkundu matako hii. Malaya msenge.
Ona Flevi, Flevi, acha nikupe nikuaddress kidogo motherfucker, mother shit.
Hello. Alaikum salam. Salamu alaikum wa msamu kapapapata.
Unaambia nani hivyo umbwa hii na kukulisha block ya
Umbwa.
Mudinye vidole, vidole mbili kwa
mkundu umbwa.
Punda shit walk.
mkundu. Vidole mbili kwa mkundu ndio fashion kwa wanawake siku hizi. Kwani ni kesho? Eti timu Steve. Steve siende uingishe vidole kwa mkundu. Nani amekukatasha takataka hii? Siende uingishe vidole kwa mkundu. Nobody's holding you back.
Mbona wasiende huko kwa Steve? Mbona wamejazana hapa?
Enda huko muandike huko ndio muweke vidole kwa mkundu takataka hizi.
Tokeni hapa mwache kujifanya.
Nakuja kutuandikia tukufanyie nini? Tukurambe mkundu. Takataka hii. Idiot. Ah, hauna akili hata hujui mahali unafaa kutype. Siende utype huko kwa Steve Nice umwambie wewe ni Team Steve idiot.
Sisi wa team captain tuna type hapa.
Unaleta matako kubwa hapa yenye haisongi haina mbele wala nyuma unafikiria
Watu wa Steve, simuende kwa live yake, mnafanya nini hapa?
enda huko. We have no time to block you idiot.
Wajinga magasia takataka.
We have no time. We have no time to deal with you idiot.
Endeni mumwandikie huko, amewatuma mkuje mtuandikie hapa.
Na matako yako kubwa yenye haina mbele wala nyuma. Haujui kama unakuja kama unatoka. Hujui kama unanyamba ama unyambi idiot. Takataka ya Mwenyezi Mungu unakuja you are here typing nonsense.
Wananuka, wananuka kama huyo mbilikimo wao.
Trying to tell us and
Wakwende huko.
who the fuck do you think you are? Who the fuck do you think you're gonna tell anything?
Who the hell do you think you are? Do you know us?
Nobody cares about you, idiot. You will be like a lost generation. You can never think.
Mafala, mafala kama huyo Steve wao.
Mimi ni captain bwana. Mimi ndio usemanga hii TikTok. Mimi ndio baba ya hii TikTok. In fact ukiniona umeona TikTok. Idiot.
Captain is the president of TikTok, mafala ni.
Sasa Steve Nice is somebody who can speak on this TikTok.
Eti oh, makende yangu iliumwa na Mbilikimo, Mbilikimo akaniumba makende. Sasa sijui nafaa kurudisha mkundu. Hiyo bro, go tell that to your mother and your father. Idiot. Sikuambia wewe maraya. Maraya kama ako na phone case nonsense. Msenge. Na Jason nitakudinya. Nikipata wewe ndio una support Mbilikimo. Nikipata Jason wewe ndio una support Mbilikimo nitakudinya hii mkundu. Utashangaa. Idiota. Idiota. Sasa muende kwa Steve Nice, nani amewaleta hapa guys?
Endeni huko kwa kazi kwa huyo nani wenu huyo Steve wenu.
Mnakuja kuniandikia hapa nini? Block these idiots, block them. Mnakuja kuniandikia Steve ndio nifanye nini? Ni wakule. Ni wadinye mkundu. Mimi nataka kuwadinya mkundu idiots. Do I look like somebody who wants to kuwadinya mkundu?
Hata hawa ni masudo wana create sudo.
Mnaandikia ndio nifanye nini? Nani amewaleta hapa idiots? Mnafikiria hapa ni yes, yes or no? Mkiniandikia sasa nifanye nini? Si mwenda wadinye. Nani mnafanya nini hapa? Nani amewaita hapa? Idiots.
Wajinga kama huyo Steve Shoga, shoga kama wao.
Mkuje mimi mkitaka mkuje ni wadinye. Niwapee watoto idiots. Takataka. Eti Steve.
Sisi ndio captain na mkitaka mjinyonge.
What the fuck is Steve? Mzee mzima 42 years old ndiye anakula matapishi yangu. Nikiara ndiye ana mesa huko. Wacha nikwambie hivi, wacha nikwambie. Steve Nice angejaribu, wacha nikwambie hivi. Mimi kuna wanawake wenye naheshimu hii TikTok. Steve Nice, if you were a man enough, ungechukua Nihan. Look at Nihan. Mimi sasa hata nikosana na bibi yangu nitachukua Nihan. Nihan is a lady. Nihan ako na class. Nihan is she's beautiful. Is a banana lady. Mimi sasa hivi niseme nimekosa na yani niseme nimekosa I will match either mwenye anafanana na bibi yangu. Nikitaka ku upgrade lazima nitafute hiyo, itakuwa ni ngumu kwa sababu I date a very beautiful human being.
Si takataka yenye inanuka hiyo.
Mimi na date mwanamke mwenye ni mrembo. So sasa hivi mimi hata niishiwe. Options zangu they are very limited guys. Sasa hii takataka. Sasa imagine anaenda Cohen. Cohen of all the people. Nyanya mzee.
Amezeeka kwanza. Ako na miaka ngapi?
Mama mwenye ako na mtoto amezeeka hana mbele wala nyuma.
46.
Unaacha mtoto mzuri kama Niani unaendea huyo nini? Unakuja kucompete na mimi. Wacha nikwambie.
Anaendea ghasia inanuka.
Mimi if I ever tuseme eti nimekosana na bibi yangu, kama sita upgrade, niki upgrade nitaendea mtu mwingine mwenye pengine is out of this world, nitaendea mtu mwenye anatoka maybe Ethiopia, Tanzania, wapi mbali. Lakini nikitaka ku maintain nitaendea na Nian, nitachukua Nian, niseme Nian, ah, Nian looks good, she looks good like my baby, so I will take Nian, I will be like Nian.
Si kama huyu kambilikimo mwizi mnuka matako makwapa na kila kitu.
Ah, Nian hawezi kuwa kama Mbilikimo guys. That's what is called status. That's what it's called maintaining status guys. Si kama mtu kama eti Mbilikimo, eti unakosana na mtu unaendea Mbilikimo.
Yeye anarudisha klasi yake chini. Anadate machokora, mbilikimo machokora.
Lakini hata yeye unajua, kwanza wacha nikwambie hiyo kwa Steve Nice ilikuwa ni upgrade. Alikuwa na date chama dem mwenye alikuwa anaitwa aje? Alikuwa na date alikuwa anaitwa nani?
Ana downgrade.
No. Amejaribu sana. Alikuwa na date dem mwingine alikuwa
Sasa yeye anaona ame upgrade.
wacha nikwambie mwenye alikuwa na date. Alikuwa na date dem anaitwa sijui. Ah, alikuwa na sura mbaya. So ame upgrade na sura ingine mbaya. Idiot. Mimi si kama wewe takataka, mimi niko na test. Na mimi niko na test ingine mbaya sana bwana. I date baddies. I date cute women. Women with standards.
Yes, not stupid.
Women with a choice.
Wewe Viki anasema wewe Viki unanijua, unajua hata akaunti yangu.
Women who can choose. Women when they don't have to be with you idiots.
Mimi nikifungua live yangu napatanga hata 10,000 viewers.
Mimi sidatingi maduanzi, sidatingi watu wenye like wewe ndio peke yako wanafaa kukuwa na wewe.
Hii hata hii ni akaunti mpya nimefungua leo. Umbwa nyinyi.
Me I date baby girl, nyamaza kidogo. Me I date ladies who have a choice. I date ladies who can tell me that they want something else. Mimi niko na I have passion my friend. Sahii niseme, wacha nikwambie, mimi nasema tu kweli, sidanganyi. Sahii in Kenya nikosana na bibi yangu, hakuna mtu mwingine mwenye anaweza date mwenye is better than my wife. I can just switch maybe. Na nikisema mimi nasemanga ukweli, pengine nikosana na bibi yangu naweza endea maybe ni Han, ni yani ndiye anaweza ni keep cool for a minute. Nikitoka hapo ndio ni upgrade nichukue mtu mwingine mwenda wazimu, maybe kutoka maybe South Africa ama kutoka Ethiopia.
Mademu wako na class.
Eh, me I always go up. I never go down.
You upgrade.
Unaona mimi, unaona kama watu wengine walienda kwa kufuatilia maex wangu wakachukua mwingine, huyo ndiye alikuwa anaitwa RPO. Unakumbuka hiyo takataka inaitwa RPO? Alienda akaanza kudate ex wangu mwingine.
Guys. Hakuna mtu mwingine. Nasema tu ukweli. Hata ni yani anajua ni ukweli mimi nasema. Hata ni yani anatambua bibi yangu, anajua my wife is very beautiful.
Yes. Si hata Nihan peke yake, kila mtu Kenya.
Hata Nihan anajua bibi yangu is very cute.
Hata Steve Nice mwenyewe alisema Gilo ni mrembo.
Yeah, hata Steve Nice anajua bibi yangu ni mrembo, huwezi fananisha na foreign.
Alisema na mdomo yake.
So, it is what it is, guys. Wakati inafika kwa urembo, you cannot hide. You cannot hide. You cannot hide. Ni ukweli. Si unaona hata Jason amesema Jason is the OG kwa hii TikTok, ako level 40. Mkisii number 1 mwenye.
Yes.
Wacha nikwambie mimi hata ifike mahali Jason is number, guys, kama Jason amesema ni ukweli ni ukweli.
Yes. Yes.
Mimi ninaweza, I can be the worst person, guys.
Kweli.
Mimi naweza kuwa ni mtu mbaya, lakini when it comes to choosing good ladies, nice ladies, niko na test. Hiyo nayo niko na test, guys. It's God given kwa sababu mimi unajua ukiwa malaya for a long time. Unaona ni kama sasa hivi venye Dama na Sari ni malaya for a long time, but they know a good man. When they see one they will know.
Na hatukatai, sisi ni tunauza basi.
Hata mimi hivyo hata mimi sikatai. Mimi nimekuwa malaya for a long time.
Mwenye anataka tumuuzie.
Unaona venye nilikuwa malaya for a long time. Ukiwa malaya for a long time ukianza kuchoose, you choose the best. So mimi najuanga best that because you have gone through all of it.
Exactly. Yes.
Ni kujikubali, guys. Siri ni kujikubali. Siri si kujifanya eti you are better than the another person.
Yes.
Siri is to just unajikubali. Then unajua what the other person needs. And you give that thing that they need. You give them to them. You provide it. Hiyo ndio siri. Hiyo ndio siri. Hiyo ndio siri. Hilo ni keki. My wife is very beautiful. Bibi yangu naye ni mrembo. Na anajua ndio maana nalinga sana. My wife is very beautiful. Na acha hiyo nao anajua kabisa.
Hata hawa wenye wanaongea upuzi wanajua.
Haya, hiyo nao anajua.
Wako in denial, but there's nothing you can do about it. Gilo is the most beautiful girl on TikTok. Mkitaka mjiue.
Na uzuri anajua, uzuri ni ile bibi yangu anajua na mimi najua na yeye anajua mimi nasemanga hivyo.
Taka mjiue.
Lakini wacha nikwambie hivi. Mimi si bibi changu na mimi nimekuwa si eti mademu wengine si warembo. Mimi bibi yangu anajua yeye ndio mrembo na mimi nasemanga ni yani pia ni mrembo kwa sababu mimi unajua nikwambie ni yani mimi na ni yani tumekatiana kitambo. Ni venye hatukufika mbali. Mbirikimo aliingilia katikati hatukufika mbali. Lakini yani she's also very beautiful. Kwa sifuatilii maisha yake sana. She's very beautiful. She turns me on. So mi nimesemanga hivi kama nikikosana na bibi yangu nitadate ni yani nikitafuta bibi nyingine. But mimi siwezi kuwa kama Steve Nice eti nidate Mbirikimo nikitafuta bibi nyingine. No. Mimi niko na test. Niwaambie siri. Trisha Kali tangu apate Mkisii bete ameanza ku behave. Mliona hivyo? Mumeona?
Trisha Kali ndio vitu gani na ya kwenda huko?
Sali ai. Una upende matako kubwa?
Mi sipendi rafiki ya Mbilikimo. Kama wewe ni yani
Ah, huyo si rafiki Huyo hapana, huyo si rafiki ya Mbilikimo, walikuwa sana kitambo. Si Mbilikimo alikuwa anataka bwana.
Alikuwa anataka kulamba kinembe.
No, alikuwa anataka alikuwa anataka goods, alikuwa anataka goods alafu goods akamkataa.
Kidogo tu narudi jamani, kiasi tu.
Yeye kazi yake ni kutaka watu wa watu.
Unajua alikuja, Mbilikimo alikuja kuniambia Trisha Khalid anadate bwana ya wenyewe, amemnunulia Mercedes Benz, alafu hiyo Mercedes Benz ameweka kwa china yake. Alikuwa ananiambia mambo ya nini ya Trisha Khalid. Mimi ndio sikuwa nataka kuja kuanika Trisha Khalid hapa. Hata kuna siku wameenda yeye na Trisha Khalid wameenda kuwekea hizo drips. Unajua lightening drips, hizo drips zenye wanawake wanawekewa ndio wakuwe lighter skin. Wamewekewa huko. Alikuwa ameniwekea nimerekodi Trisha. Wako na Trisha hapo. Unajua Trisha pia yeye ukweli niseme tu kweli. Trisha in real life, Trisha ako na mapua kubwa kuliko yangu. Anakuanga na mapua kubwa alafu Trisha is no cute on without filters.
Si mrembo, ni mafilter na simu nzuri.
Wacha unaongea vibaya mpaka nasikia uchungu. Ongea pole pole. So alikuwa anatakanga, unajua alikuwa anataka mimi nikanyage Trisha. Alafu nikakuja nikagundua kumbe Trisha ananga mambo mengi.
Yes, Trisha anaweza kuwa simu beautiful hivyo, lakini ako na roho mzuri. Unaona? So mimi nikaanza kusema, ah, acha nijifunze kunyamanza. Sasa akaanza kuniambia venye Trisha sijui ako wapi anaishi. Kwanza kuna zingine amenidanganya. Namuulizia hapo, kwani mahali Trisha na ana hiyo Trisha hata wako wameanza kudate na Goods. Hiyo Goods alikuwa anakuchanga na mtandika. Unaona? Alikuwa anakuchanga na tandika mbirikimu. Mbirikimu mpaka anapiga nduru. Nikamuulizia mbona huyo jamaa anaitwa Goods anakutandika hivi? Eti hapana, anatakanga kufurahisha nani? Trisha Khalid. Lakini nikamwambia Trisha Khalid ni rafiki yako, simuongeleshe ujue huyo ni nani. Kumbe hey, kumbe Mbirikimu already taki niongee hiyo itakuwa inalipia shemeji yangu maneno. Lakini ni short, eh? Huyu mwanamke Mbirikimu ananga heshima, hana heshima kwa bibi ya mwenyewe ama bwana ya wenyewe.
Ana.
Ataharibu tu heshima kwa sababu ya chuki. Mamake amemvuza tu chuki. Sasa Trisha Khalid amekuja amegrow, ndiye amekuwa mwanamke. Unaona venye umeona venye Rachel amekuwa amegrow, amekuwa amechua rafiki yake ni Panzi. Hao wengine ni maduans. Hivyo ndio Trisha Khalid alikuja akagrow, akachua. Yes, maybe one day I will talk to these idiots, but I already know these idiots the way she operates. So watu wote walikuja wakamwona yeye ni takataka. So wanamuonanga hivyo kama takataka. Sasa hii watu wenye anaweza furahisha ni akina Omondi, akina MC Chris wenye hawana maisha. Unaona? But hao wanawake wengine wenye wako na maisha, nobody is impressed with that. Pengine ajaribu maybe furufuru ama ajaribu akina Tivdori wenye hawana maisha, watu kama hao. But anybody else mwenye ako na maisha, nobody wants anything to do with her because they know she means nothing good. So hivyo ndio kuliendanga hivyo, ndio nikapatana watu wakaniambia huyu takataka anakuangalia vibaya, anafanya hivi, ana tu nini. Ah, mimi nikasema you know what, bring it on. If she thinks that, nitamuonyesha. Na hivyo ndio nilimalizia kumuonyesha. So hiyo takataka ndio ikaenda kupepo kusema eti oh, idiot, sijui Kiplangat, sijui what idiot. Takataka ya municipal. Sawa baby. Pretty. Pretty.
Yes,
Umenielewa?
nimekuelewa baba.
Good. Kwani nani wameenda kunyonga?
Sali, by the way, mbona vyombo zinaanguka anguka Sali?
Mi niko hapa. Ah, huko kitchen kunafanywa usafi.
Kwanza dama ni kama mboro imeingia kwa mkundu imekisha, hawezi pumua. Idiota.
Oh, sisi ndio captain na mtu hawezi tuletea ujinga, tutampiga kuguza
Hatuitishi ruhusa kugusa, hatuitishi ruhusa kutusi.
kabisa. Yaani tunatukana bila ruhusa yenu, motherfucker nyinyi.
Tunablock tukiendanga.
Eh, msituletee. Sisi ndio captain. Captain is the president of TikTok.
Lakini nimelewa pia mimi yangu yote.
Hata vile nimepiga shoto shoto, nasikia zangu ziko, nasikia kutukana mtu. Serious.
Mi ai nimeenda mbinguni.
Nasikia kutukana mtu. Ah,
Nimeenda mbinguni.
maumbo.
Nasikia watu wanasema sisi ndio captain na naangalia Pretty, namwambia Pretty fungua kamera. Sisi ndio Pretty fungua kamera baby girl. Kama kuna mwangaza ni wewe.
Aya, acha nifungue.
Fungua kamera.
Here we are.
Fungua kamera hivyo. Inafaa.
Sisi ndio captain.
Timu ni moja, timu ni moja TikTok.
Hakuna Timu ni captain. Timu ni moja na timu ni captain.
Sawa, natumia ni video za Niani. Sijasema napenda Niani guys. Nimesema in case ni ingekupatikana like ile nafasi ingepatikana Ningeenda kwa like, sijasema mi napenda Niani, sijasema nataka kudate Niani guys.
Na haipatikani. Gilo is there to stay.
I'm a married man na hakuna nafasi itapatikana guys. You misquoted me.
And Gilo is there to stay. Hakuna kwenye Gilo anaenda.
Si ndio wanaanza kunitumia, wanataka kuniharibia ndoa, wanaanza kunitumia
Gilo is there to stay.
Wanaanza kunitumia nini za Niani. Sasa eti nilisema eti Niani kwa sababu walisikia Niani.
Hatutaki.
Ah, wa maduans guys. Eti sasa nasema mpaka hiyo hapo ime
Halo, halo. Sali.
Halo, halo.
Oh, niko nafikiria rada ya captain.
Niko hapa naenda Amehang, amehang, amehang.
Oh, nimeenda
Amehang, amehang.
kusema eti napenda Niani guys. Nilisema ingekuwa dunia imeisha, nimepaki na I had to choose something, nikasema Niani. Sijasema mi napenda Niani guys. Me, I love my wife. Tuheshimiane guys. Tuheshimiane. Sikusema eti napenda Niani ama nataka Niani. Nilisema dunia ingeisha ibaki bibi yangu hayuko.
Captain ametosheka na Gilo.
So msianze kuniwekea hizo vikwazo hapo eti nilisema nini. Hapana, sijasema hivyo. Sikusema hivyo, msiniwekee. Msiniwekee vitu zenye sikusema guys. Okay? Okay, Dulus, bye. Love you.
Bye.
Turu.
Turus.
Yes guys, msiniweke bye, bye guys. Durus, durus, durus.
Turus.
Tarudi ndio tufanye malaya baadaye kwa sababu sasa hivi mmenizi.
Tutarudi baadaye leo.
Kwanza nikirudi itakuwa 10 over 10 minus 0. Hiyo hata mtu kama ananiwekelea itakuwa siku ya malaya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.